Habari za jioni tena. Tunashukuru wale wenzetu ambao walikuwa wana struggle na network wameshaweza kuingia, na nashukuru pia kiongozi wetu Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI Profesa Nagu alikuwepo tangu tumefungua webinar hii, na tulimwomba ridhaa tusubiri kidogo wengine waingie, na tunashukuru mpaka sasa hivi tuna participants 255, na nafikiri kwa sababu tulikubaliana tuanze saa 10 kamili, nadhani tumwombe sasa kiongozi wetu aweze kutufungulia session yetu, alafu tutaweza kuendelea. Naibu Katibu Mkuu, karibu hapa, tayari wataalamu wapo, tunaendelea kuongezeka, wameshafika 265, nadhani wataendelea kuongezeka kadiri tunavyoendelea. Kiongozi, karibu sana.
Asante, asante sana mkurugenzi wa TEHAMA Ofisi ya Rais TAMISEMI. Natambua uwepo wa viongozi wote akiwemo Dr. Rashid Mfaume, mkurugenzi wa afya wa jamii Ofisi ya Rais TAMISEMI na wengine wote, lakini na watumishi wenzangu wote, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwanza naomba ni shukuru sana mkurugenzi wa TEHAMA ndugu yetu Eric kwa kuweka leo session hii ya masaa 2 ambayo kiujumla inataka kuangalia utekelezaji wa mifumo hii inavyotusaidia katika utoaji wa huduma za afya katika ngazi ya msingi kwa maana ya GOTHOMIS, lakini changamoto tulipitia na leo ninaamini ni fursa nzuri sana ya kila mmoja wetu kuuliza maswali yale ambayo yanaleta changamoto, na sisi wa upande wa Ofisi ya Rais TAMISEMI tutakuwa tayari, naamini mimi pamoja na wenzangu tutakuwa tayari kuwasikiliza yale yanayoweza kutolewa, kutatuliwa yatatuliwe haraka, yale ambayo yatachukua muda basi tuyarekodi, lakini tutafutie ufumbuzi. Niwape assurance ya kwamba eneo hili ni la kusikia changamoto, na changamoto kama hazijasemwa hazitaweza kujulikana, lakini changamoto ni zetu sote, kwa hiyo tuko pamoja katika kuzitatua. Kabla ya kuendelea, ningependa kutoa maneno machache sana kuhusu mfumo wetu huu wa GOTHOMIS. Naomba tuendelee na slide ya pili, au mmeniruhusu mimi nizi. Kwa nini tunaongelea afya katika ngazi ya msingi? Tunajua kwamba Watanzania wengi wanapata huduma katika ngazi ya msingi, na tunatazamia ya kwamba zaidi ya asilimia 85 kwa ngazi mbalimbali na kwa huduma mbalimbali wanahudumiwa katika ngazi ya msingi. Lakini ukiangalia vituo vya afya, vituo vya kutolea huduma niseme, sio kituo cha afya kwa maana ya health center, tuna zaidi ya vituo asilimia 98 ziko katika ngazi ya msingi. Kwa hiyo utaona umuhimu wa ngazi ya msingi. Na ulimwenguni kote tunajua ya kwamba ngazi ya msingi ndio entry point ya upatikanaji wa huduma. Na kwa nini? Ni kwa sababu ngazi ya msingi iko karibu na wananchi, kwa hiyo ufikikaji utakuwa ni rahisi, lakini utoaji wa huduma za ngazi ya msingi pia kimfumo na kitaasisi gharama yake ni chini, kwa hivyo hata mzigo kwa wananchi utakuwa mdogo. Tunaangalia gharama za moja kwa moja kwa maana ya direct cost, lakini tunaangalia pia na gharama zile ambazo sio za moja kwa moja ambayo ni indirect cost. Kwa mfano usafiri, lakini pia complications ambazo zinaweza kutokea na kutokupata huduma kwa sababu huduma iko mbali, kwa maana ya lack of access. Tumeona katika kambi hizi za Mama Samia watu wanakaa na magonjwa kwa zaidi ya miaka 5, 6, Hawajapata huduma. Hii inaonyesha kwamba bado kuna wengine access kwao ni changamoto. Sasa inawezekana ni kijiografia, inawezekana pia ni imani zetu, inawezekana ni utamaduni. Kwa hiyo kuna hayo mambo yote, na ndio maana tunasema ngazi ya msingi, afya ya ngazi ya msingi ni ufunguo kwa kweli, au ni msingi wa kufikia afya kwa wote, kwa maana ya universal health coverage. Na sasa kwa nini tunaongelea masuala ya dijitali, ya kufanya huduma hizi zote ziwe dijitali? Kwanza huko ndo ambako ulimwengu unakokwenda, na usipoenda na ulimwengu maanake utaachwa, utabaki peke yako ukiwa unafanya vitu peke yako, na pengine hata huduma hautaweza kuzisapoti kwa sababu ulimwengu unaenda dijitali zaidi. Kwa hivyo lazima tu move na ulimwengu. Lakini ni maelekezo ya mamlaka. Tunafahamu tulipewa deadline ya Disemba mwaka 2024 kwamba huduma zetu zote ziwe zinatolewa kidijitali, lakini pia na mifumo yetu isomane. Lakini pia mnaofuatilia ziara za Mheshimiwa Rais ambaye sasa ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais, ametoa katika zile siku 100 za kwanza amesema kipaumbele chake ni kuhakikisha kwamba huduma za serikali kwa jamii zinaboreshwa na zinakuwa rahisi na rafiki zaidi kwa kutumia mifumo kwa maana ya dijitali. Kwa sisi nasi lazima tujiweke humo. Lakini ukiacha hayo dira pia inatuelekeza huko, dira 2050, kwa sababu huko ndiko kwenye maendeleo. Sasa huko ni upande wa miongozo, labda maelekezo na dunia inakoelekea, lakini ukiangalia kwa nini dunia inaelekea huko, ni kwa sababu hii mifumo ya teknolojia ya habari au digital health solutions zinatusaidia kutoa huduma kirahisi zaidi, kuongeza ubora wa huduma, lakini pia kuongeza tija na ufanisi. Nitakuja kuangalia kuongeza baadaye. Tunajua kwamba kwanza watumishi si wengi, tuna upungufu wa watumishi katika sekta ya afya. Tuna upungufu wa karibia takriban asilimia 40 mpaka 45, nategemea na maeneo mengine yanakuwa na changamoto zaidi, lakini kwa kutumia mifumo hii tunaweza tukatoa huduma vizuri zaidi na tukajipunguzia kazi. Lingine kwa upande wetu ambao kwa kweli lazima tukumbuke, tunapotumia mifumo hii taarifa za wagonjwa zinakuwepo. Kwa hivyo anapokuja baadaye kumfuatilia mgonjwa inakuwa rahisi. Taarifa zake zilikuwepo na alivyoona mwaka jana, alivyoonwa miezi 6 iliyopita na sasa hivi hali yake ikoje. Lakini kwa kuweka taarifa za mgonjwa kwenye mifumo yetu inaonyesha jinsi gani sisi tunahudumia kwa maana ya utilization, wagonjwa wangapi tumewahudumia kwenye RCH, wagonjwa wangapi walikuja OPD, wagonjwa wangapi walikuja IPD, wagonjwa wangapi wamejifungulia hapo na kadhalika na kadhalika. Hii ina faida gani? Ndugu zanguni, data ndio inatusaidia kufanya mipango. Na sasa kama data zako hazionyeshi kwamba wewe load unayo iliyoko kwako ni kiasi gani, maanake hata katika mipango unaweza ukapitwa kwa sababu inaonekana hawa wagonjwa wao ni wachache kutoka ukilinganisha na hospitali au kituo cha afya kingine au dispensary nyingine. Lakini kuna mahali tulikuwa pia mjue kwamba kwa mfano ugawaji wa rasilimali mbalimbali, iwe ni watumishi, iwe ni fedha, inategemea pia na kiasi cha ukubwa wa kazi au wagonjwa tulionao. Ukichukulia mfano wa rasilimali ya fedha, kwa mfano ya OC au hata Health Basket Fund ambayo tumeizoea sote, inaangalia wingi wa wagonjwa, utilization data. Kuna mahali tulienda tuliambiwa, mbona hichi ni kituo cha afya lakini tunapata Tunapata nani Health Basket Fund kidogo kuliko hata dispensary fulani katika mkoa fulani ambao tuliitembelea, nadhani tulikuwa na mkurugenzi Rashid. Lakini ukiangalia data zao hazionyeshi kama wana wagonjwa wengi. Kwa hivyo ndugu zanguni, msione kwamba tunakazia sana, lakini tukitumia vizuri hii mifumo itaturahisishia kazi, lakini pia pale ambapo tunastahili kupewa rasilimali fulani fulani, itakuwa ni rahisi mgawanyiko wa rasilimali kutokana na hii. Kwa hiyo hii yote ni kuboresha huduma za afya, lakini pia kuboresha mazingira yetu ya utendaji kazi. Next slide. Sasa hii slide nadhani sitaongea sana, ni kwa sababu leo ni siku ya kuongea ninyi na kuuliza maswali yenu. Hizi ni huduma ambazo zipo katika maeneo tofauti kulingana na ngazi ya kituo cha kutolea huduma na moduli zilizoko. Kuna mahali kuna moduli 11, health, vituo vya afya 13 na 18 au kuendelea huko katika hospitali ya halmashauri ya wilaya. Lakini hizi ni minimum kwa maana ya kwamba kwa sababu ndo expected services ambazo zinatakiwa kutolewa huko. Kama unatoa services juu ya uwezo wako, kwa mfano kama clinic au dispensary kuna CTC, hakuna sababu kwa nini CTC module isitumike. Au kama health center kuna CTC, lakini pia kuna services tofauti tofauti mnazitoa, kwa ni vizuri kwa services zote tunazozitoa tuweze kutumia mifumo, na kama nilivyoeleza, utakavyotumia mifumo zaidi na zaidi ndivyo ambavyo utaweza kujionyesha na huduma yako zikoje, lakini pia kuhakikisha kwamba unapata resources au rasilimali kadiri vile unavyotakiwa kupata kwa huduma unazozitoa. Next. Sasa hapa tulitaka tuonyeshe tu coverage kwa sasa. Niwapongeze sana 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 sana, wote mmejitahidi sana, na tunatambua changamoto hazifanani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna sehemu changamoto ni nyingi zaidi na changamoto zinatofautiana, lakini bado tuna struggle na sehemu zingine. Wenzetu wa Songwe, hongereni, Ruvuma, Dodoma. Na najua kwamba kule ambako bado hamjamaliza, aidha kuna matatizo ya network haijafika Mkongo au changamoto zingine za kiufundi, na hizi ndio nadhani sababu ya kuitisha kikao hiki. Lakini bado kuna Tabora, Iringa, Shinyanga na Njombe. Ndugu zanguni ninyi na Pwani mnatakiwa hebu mjitahidi sana muongeze ongeze spidi, kwa sababu tuko nje ya muda tulioelekezwa na mamlaka, isipokuwa tu kama changamoto ziko nje ya uwezo wenu, basi hizo ndio maana yuko mkurugenzi leo hapa wa afya, yuko Dr. Rashid, lakini yuko pia na Dr. Eric, yuko na Eric ambaye watasaidiana. Lakini kuna sehemu zingine coverage ni kubwa, lakini ukiangalia kwa mfano Tanga coverage 76% kwa asilimia robo tatu, lakini facility ambazo bado hazijapata coverage ni 106. Hapa RMO kama yuko Tanga hapa atuambie ni nini sasa, sijui ndio Kilindi huko au ni vipi kule ambako hakuna mkongo. Lakini Pwani pia facility 120, Njombe facility 102, lakini na Tabora Honorata kama yuko hapa, hebu tujitahidi, lakini kama kuna changamoto basi tuzidiskasi leo na mzitolee ufumbuzi. Yale ambayo yatakuwa nje ya uwezo wenu ambayo ni lazima katibu mkuu aingilie, basi mtayaleta kwangu ili na mimi niyafanyie kazi. Next slide. Sasa hii slide, a few things I wanted to share on this slide. Kwanza kuna mahali kwa kweli tunajua kwamba Internet katika facility inaweza ikawepo, lakini inaweza isiwe imefika katika kila eneo la service delivery point, eh. Kwa mfano RCH tunajua zinakuwaga mbali, clinic haiko karibu na OPD, kwa hiyo kule hamna internet, eh. Au mnaenda outreach, hamna internet. Sasa tukumbuke hizi moduli zingine ambazo zipo au hizi application zingine, kwa mfano application hiyo ya outreach, lakini pia application ya mobile, mobile app ile ambayo tunaweza tukaitumia. Lakini pia wakati hamna internet au kama uko nje ya eneo la mtandao, hasa kama eneo lako la kutolea huduma liko mbali na eneo ambalo lina internet, basi kuna ile offline data entry tuingize kwa offline, alafu tunaposogea kwenye mtandao data zitaji upload zenyewe. Kwa hiyo naomba tutumie kila mbinu iliyopo na kila facility au kila teknolojia na module iliyopo ili kuhakikisha kwamba sisi sote tunakuwa sehemu ya ushindi huu wa kutumia mifumo katika kutoa huduma zetu. Next slide. Sasa tunaangalia katika hizi moduli zilizopo. Ukiangalia kuna watu wako above module use na Eric atatuambia. Naona hii slide kidogo ina changamoto kwa sababu kuna sehemu zingine health center inaonekana total facilities zilizopo ni 11, module 11 kwa health center, pengine inahitaji sina hakika kama hizi ndio zilizopo zinazotumika. Kwa kwenye dispensary najua 11, kwenye health center ziko 13. Kwa pengine mtairekebisha kidogo hii ili ireflect kwa, lakini tunachotaka kusema ni kwamba kuna facilities zinafanya vizuri na tunawapongezeni sana. Tunaomba muendelee kufanya kazi hii vizuri. Arusha kama RMO yupo Tanga, kuna sehemu wanafanya vizuri hasa Tanga jiji na kadhalika na kadhalika. Tunatambua kazi kubwa mnayoifanya. Sasa kazi hii kubwa na nzuri inayofanyika kwenye maeneo haya, basi wengine tuige na tukapeleke kwenye maeneo yetu huko. Next slide. Kuna maeneo si vizuri sana. Hapa sasa ni maeneo ambayo kwa mfano facility ya Maweni kwa Arusha City inatumia module moja tu, na mara nyingi moduli inayotumika ni moduli ya OPD ile ya kuregister wagonjwa. Kwa hivyo hii kwa kweli sio vizuri. Na kwa nini tumeonyesha hizi slide mbili? Aim yetu sasa ya kuonyesha slide hizi mbili ni kwamba ninyi viongozi mlioko maeneo haya, kiongozi katika mkoa, kiongozi katika halmashauri, kiongozi katika facility, kituo cha kutolea huduma, muwe mnafanya hizi analysis ili muone jinsi ambavyo mnaenda. Kwa hiyo kila wiki mjitahidi kufanya hizi analysis ili muone jinsi gani ambavyo mnafanya, sio katika utilization peke yake, lakini katika mambo kadhaa wa kadha. Kwa mfano kwenye mirejesho, tunapopata mrejesho kutoka kwa wagonjwa pale ambapo wanatoka, GOTHOMIS inatupa huo uwezo. Mgonjwa anakuwa prompted, anatoa feedback. Na sasa tunajua kwamba zaidi ya wagonjwa 6,000 au ndugu wameshajibu. Sasa sina hakika sisi kama viongozi tuna picha huko ndani kuangalia zile content na kuangalia wagonjwa wetu au wateja wetu wanasema nini, ili sasa kuboresha mifumo. Aim yetu sasa katika kutumia hii mifumo iwe ni kuboresha kila siku. Jana inakuwa leo inakuwa bora kuliko jana, na kesho yetu iwe bora kuliko leo. Kwa hiyo hizi statistics tunazoziona hapa, ndugu zanguni, hazinifurahishi, lakini nawaalika sote sasa twende tukaziangalie na tuweze kuwasaidia. Tutoke kwenye hii module moja, kila facility iende kwenye 100% ya module per facility. Kama ni health center 13, kama ni dispensary 11, lakini kama wana huduma zaidi ya zile ambazo zimeainishwa katika dispensary, basi zote hizo ziwe zinatumia mifumo. Aim yetu ni kwenda paperless. Hii ndio aim yetu, kwenda paperless.
kadiri itakavyowezekana, na naamini inawezekana. Next slide. Sasa hizi ndio baadhi ya mifano ya moduli inayotumika vizuri zaidi au inatumika kwa wingi zaidi. Na moduli ya pharmacy ni nzuri sana na inatusaidia kuona jinsi gani ambavyo dawa zina move, stock ina move, lakini with time na tuna watu wanafuatilia, wanafanya harmonization kati ya GOTHOMIS pamoja na ELMIS kuhakikisha kwamba sasa tokea tunapooda dawa mpaka zinapofika kwa last mile, last user, tunaweza tukaitrack. Lakini pia waganga wafawidhi wa vituo, kuna bill management na hizi unapoongelea laboratory, unapoongelea pharmacy, unapoongelea na huduma zingine zozote ambazo zinatozwa, maana yake hii itatusaidia sasa hata kuangalia kufanya tracking ya resources zetu na financial management. Kama mfawidhi nadhani kitu chako cha kwanza cha msingi ili uweze kurun services lazima uwe na fedha. Kwa hivyo hii mifumo itatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunafanya management ya financial resources vizuri. Next slide. Hizi ni baadhi ya ambazo modules ambazo hazitumiki vizuri sana. Sasa kwa mfano immunization sijui kwa nini haitumiki, IPD sijui kwa nini haitumiki. Unaweza mkasema dermatology, labda hatuna dermatologist, eh? Au tuseme hypertension, hatuna hypertension na diabetes clinic hapa kwetu. Sasa appointment kwa nini haitumiki? Tujiulize, na kama kuna changamoto yoyote basi tuzitatue. Kwa mfano hizi za appointment zinaweza zikatusaidia mgonjwa, kwa nini hajaja? Huyu mgonjwa nimempa appointment leo, mbona hajaja? Inawezekana ni finances, lakini pia inawezekana ana changamoto nyingine ambayo imemsababishia asiweze kuja. Inaweza ikatusaidia hata kuhakikisha kwamba loss to follow up zinakuwa ndogo. Immunization kwa mfano, kuhakikisha kwamba zile zero dose au incomplete immunization zinapungua au zinaondoka kabisa. Kwa kweli tukitumia hizi moduli zote tulizonazo tutaweza kufanya huduma zetu kwanza zinakuwa rahisi, zinafikika, lakini zinakuwa huduma nzuri, na lakini pia ni huduma zinazoweza kuwa endelevu kwa maana ya sustainability. Kwa hiyo niwatie moyo, lakini niwakumbushe na pengine kuwataka tujitahidi kuhakikisha hizi moduli zetu zote tunazitumia vizuri, na kwa kweli niwapongeze sana Erick na timu yako, mmefanya kazi kubwa sana, kazi nzuri sana, na kazi hii itaendelea kuboreshwa kadiri tunavyoendelea kutumia, kwa sababu tunapoendelea kutumia kuna glitches hapa na pale zinaweza zikatokea, na ni jukumu letu sote sisi watumiaji kuhakikisha tunapeleka mrejesho kwa timu yetu hii ambayo kwa kweli wamekuwa kwa namna mimi binafsi wamenisaidia sana katika kuelewa hii mifumo, na naamini wamekuwa wazoefu sana na kuwasaidia ninyi wengine wote huko, pamoja na kwamba najua wameshaanzisha vikundi vya kusaidia kutroubleshoot katika mkoa, katika wilaya, na hii ndio kazi yetu sote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kama timu ili mwananchi apate huduma nzuri. Next slide. Hizi ni baadhi ya moduli ambazo hazitumiki. Kunawezekana kuna sababu mbalimbali, lakini aim ya kuonyesha ni kuonyesha kwamba sisi viongozi tuhakikishe kwamba tunafanya ufuatiliaji, tunafanya analysis on a routine base, whether ni weekly au ni bi-weekly, kuhakikisha tunaona ufuatiliaji katika huduma zetu, na pale ambapo kuna changamoto unaweza kuona. Next. Sasa hizi nilishaziongelea, niliziongelea kwa nini tunahitaji integrated system na benefits zote hizi tukizitumia vizuri zinatuhakikishia kwamba huduma yetu inakuwa nzuri. Kuna data, kuna availability of vital statistics na kadhalika na kadhalika, lakini kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba sisi wenyewe watu wa huduma Kazi yetu inakuwa rahisi zaidi na pia sisi wenyewe watoa huduma mazingira yetu ya kazi yanakuwa mazuri zaidi, kwa maana kwa mfano mnapokuwa mmeweza ku manage vizuri financial resources, maanake mtapata fedha nyingi, mtaweza kuhudumia, kununua dawa, stock out hazitakuwepo, lakini pia mnaweza mkalipana extra duty na stahiki zenu nyingine nyingine ambazo pengine hazitakuwa zimepatikana katika mfumo kutoka serikali kuu. Kwa hivyo yote haya kwa kweli yana umuhimu sana kuhakikisha kwanza, moja, wagonjwa wetu wanapata huduma bora; pili, sisi wenyewe mazingira yetu ya kazi yanakuwa mazuri; lakini tatu, kuna uendelevu wa huduma; na nne, kuhakikisha kwamba tunapata data au takwimu ambazo zinatuweza kutusaidia katika mipango yetu kwa ajili ya vituo, kwa ajili ya sekta, lakini kwa ajili ya nchi vile vile. Kwa hiyo takwimu ni kitu cha muhimu sana ambacho kwa kweli tukitumia vizuri mifumo hii tunaweza ikatusaidia. Lakini katika haya yote kwa kweli niwapongeze, mpaka sasa tunafanya kazi vizuri despite challenges za hapa na pale, lakini niwaombe kama tulivyoona hizo data zilizopo hapo, kuna room for improvement. Kwa hiyo niwaombe tuweze tukatumia wasaa huu wa masaa, nadhani nimeshawapunguzia sasa, itakuwa ni lisaa moja na nusu kuhakikisha mnatumia vizuri kuuliza maswali na kutoa changamoto mnazokutana nazo. Nadhani hii ilikuwa ni slide ya mwisho. Hizi ni changamoto nadhani nitazizungumza leo na mtaweza kuzipatia majibu yake, na yale ambayo sio majibu yanaendelea kufanyiwa kazi, basi tutaendelea kuyafanyia kazi. Next. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza, niwatakie kila la heri. Mimi niko katikati ya safari, lakini kwa umuhimu wa kikao hiki nilisema sitaweza kukikosa. Nawashukuruni sana, nawatakia kikao chema. Asante.
Asante sana kiongozi wetu, asante sana kwa utangulizi huo, tunakushukuru. Na kama ulivyotangulia kusema hapa leo, mimi ambaye ni mkurugenzi wa TEHAMA pamoja na ndugu yangu Dr. Rashid, mkurugenzi wa afya, ustawi wa jamii na lishe, tuko hapa na tumepokea utangulizi huo, na haswa kwenye eneo la TEHAMA. Kiongozi, sisi tupo tayari kuhakikisha tunatoa sapoti wakati wote na kuhakikisha wenzetu ambao wako ngazi ya vituo na ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa wanaweza kutumia mifumo hii. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba afya, utoaji wa huduma bora kwenye sekta ya afya unaimarika. Baada ya kusema hayo, kiongozi, naomba pia nimkaribishe Dr. Rashid aweze kusema kidogo, kupokea maelekezo yako, alafu tutaanza kuwakaribisha wenzetu waanze kuuliza maswali. Karibu Dr. Rashid.
Asante sana mkurugenzi wa TEHAMA TAMISEMI Erick Kitali, lakini nimshukuru sana naibu katibu mkuu anayeshughulikia afya kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Nitumie muda mfupi sana kupokea tu maelekezo ya naibu katibu mkuu ili tupate nafasi kama alivyoelekeza yeye naibu katibu mkuu kwamba tupate concern sasa kutoka kwenye ngazi ya mikoa na ngazi ya halmashauri. Sisi lengo kubwa ni kwenda ku play role ya facilitation, role ya kuzisaidia mikoa na halmashauri. Lakini naibu katibu mkuu, tukushukuru, tunajua uko safarini, lakini umeweza kutenga muda wako na kushiriki na sisi. Na nikutaarifu tu katika kikao hiki tunao RHMTs wote, CHMTs members, kuna maafisa kutoka POLAji, idara almost zote, lakini tuna wadau pia ambao wamekuwa wakishirikiana na sisi, wana interest kubwa na mifumo ya TEHAMA sasa GOTHOMIS na ile mifumo mingine ambayo inazungumza na GOTHOMIS na watumiaji mbalimbali. Ndugu naibu katibu mkuu, kwenye eneo tu nisize maeneo mawili tu kwamba tutaendelea kusimamia eneo hili la matumizi ya mifumo ya GOTHOMIS. Kwanza kama ulivyoelekeza, tutaendelea kusimamia sisi kama wasaidizi wako ufungaji vile vituo ambavyo bado havijakamilisha ufungaji katika scope ile ambayo inahitajika. Kwanza wapanue scope ndani ya kituo, kwa maana service delivery point, lakini pia ndani ya halmashauri ma DMOs wako hapa, wahakikishe kwamba wana Wanatuwasimamia kuhakikisha kwamba wanafunga vituo vyote ndani ya halmashauri husika, lakini sio tu kufunga kama ulivyoelekeza wewe mwenyewe. Tuna takwimu ambazo zinakuwa generated, tunaziingiza, lakini pia zinakuwa generated kutoka katika mifumo hii. Nitoe tu mfano, ndugu naibu katibu mkuu, ni watake kila mganga mkuu wa halmashauri akichukua takwimu kutoka katika centralized GOTHOMIS ya mwezi Januari mpaka Machi 2025 ya makusanyo ya fedha kwa kila facility, wataona trend ya makusanyo. Mimi nina mfano tu halmashauri fulani hivi, sitaki ni expose hapa, lakini kwenye discussion naweza tukaangalia namna ku discuss, lakini inaweza ikakupa data ambazo zinakusaidia kurespond. Unakuta labda miezi mitatu kituo labda trend ya corrections ni sio promising. Kikubwa ni electronic record systems ambayo inatusaidia sana kwenye kufanya maamuzi. Ndugu naibu katibu mkuu, kama ulivyoelekeza, nadhani tuwape nafasi wenzetu ngazi ya mikoa na ngazi ya halmashauri, lakini pia kama kwa ridhaa yako, kama utakuwa unaweza ukatoa nafasi pia kwa wadau ambao unashirikiana nao, nao pia unaweza tukapata nafasi ya kuwasikiliza zaidi. Asante sana. Back to you, Eric.
Asante sana mkurugenzi, na naamini tumeshapata ridhaa sasa ya kuweza kuendelea. Ndugu washiriki, tunaomba pia muweze kuuliza maswali mengine kwa kutumia chat ili tuweze kupata mengi as possible. Hata kama mengine tutashindwa kuyajibu hapa leo, tutaweza kuyajibu kwa maandishi, na naamini hata leo isipotosha, msiwe na hofu. Tutamwomba pia ridhaa ya naibu katibu mkuu tuendelee kuwa na webinar kama hizi mpaka tuhakikishe kwamba tuko vizuri na kila mmoja yuko comfortable kutumia mifumo. So far nimeona mikono mitatu, tuna Samuel Liza, Buchard na mwingine ana jina pale, ana numbers. Naomba moderator uwalete hawa online tupokee maswali yao, alafu tutajibu, alafu tutapokea mengine. Moderator. Na ukiuliza naomba uende just straight to the point ili tupate maswali mengi zaidi. Usitoe maelezo mengi ili tupate maswali mengi na tuweze kurespond kwa watu wengi zaidi. Asante. Moderator, waruhusu hao. Buchard umesharuhusiwa, Yusufu umeruhusiwa. Karibuni. Karibuni mwanze kuuliza maswali.
Asante,
Karibu Yusuf.
asante. Unanisikia?
Tunakusikia, endelea.
Halo. Asante. Unaongea na Yusufu kutoka Kyela Busale. Swali langu cha kwanza ilikuwa kwenye kipengele cha kureceive dawa, ambapo kule kwenye kipengele cha kureceive dawa, kipengele cha batch ambacho unaweza ukawa umefanya nani ile mapping, lakini ile item mfano kama ceftriaxone kutokana na pack inaweza ikakuandikia pale paki yake ipo kwenye paki ya 10, ambapo labda umepokea ceftriaxone 50, ukizidisha labda na batch nani ile labda 5 ije upate 50, lakini mwisho wa siku kwenye batch ile ya 10 utakavyo save yenyewe inabadilisha moja kwa moja automatic na kupeleka, inaonyesha kama ilikuwa ni batch 100 na badala yake kutoka 50 inaenda mpaka 500. Sasa swali langu hapo tukua na swali langu ni kwa vipi sasa hiyo nani mfumo unabadilisha wenyewe kutokana na kile ambacho kipo kabla ya kusave, alafu inakupeleka kwenye nani nyingine. Lakini swali la pili kwenye hili kipengele hapa alipokuwa anaelezea kipengele cha immunization, kwa nini hakitumiki Kwenye immunization hapo naona kuna changamoto bado kubwa tu, kwa sababu wengi natamani pia tupatumie, ila pana shida, tuelewe tunaanzia upande gani, kwa sababu kuna kipengele cha hicho inabidi tusaidiwe hicho kwenye kipengele cha immunization.
Asante sana, asante sana Yusufu, tumekupata, tutayajibu.
Halo, Ndio.
Wataalamu wenzangu hapa wamekamata. Sasa tumsikie Buchard nadhani. Karibu Buchard.
Hello? Hello.
Karibu, tunakusikia, endelea.
Mimi naitwa Buchard Lawrence. Kuna kwenye issue ya wakati kwenye kudispense kuna issue ya verification halafu then unaenda kwenye kudispense. Sasa ipo kuna watu kwa mfano ambao hawajajua kutumia mfumo. Ili kuleta uwajibikaji, nilikuwa nafikiria kwamba kunge mtu anayefanya verification bila kwenda kudispense, mfumo ungekuwa unaweza kuonyesha ili kuleta uwajibikaji, kuonyesha kwamba huyu mtu alifanya verification lakini hakwenda kwenye kudispense. Lakini hakuna sehemu unayoweza ikaonyesha hiyo kwenye mfumo kwamba fulani alidispense dawa halafu akaishia kwenye verification na kwenda kwenye kudispense. Lakini la pili, kuna changamoto iliyopo kwenye vituo. Kwa mfano, mtu anaweza akaingia kwenye mfumo kwa mfano upande wa daktari akakuta mtu ambaye amefanya tracking ya mgonjwa akajikuta wala afahamiki kwenye kile kituo, kwa maana amefanya mtu mwingine tofauti na kituo ambacho kinahusika. Lakini kwenye hilo hilo pia kukuta mtu dawa fulani zinaonekana kwenye mfumo ambazo mtu hakuwahi kumap kwenye hicho kituo husika, kwa maana zinakuwa zimetokea aidha kituo kingine. Na la mwisho, kuna ishu ya taarifa za fedha, makusanyo. Taarifa ya fedha, kwa mfano vituo vingi vinafanya kazi kwa session, kwa maana kwamba yule mtu anayetaka, kwa mfano mtu anayetoka kwenye section nani ile nani session ya kwanza, kwa mfano ameingia asubuhi anatoka mchana, hakuna room ya mtu kuona akabidhi kiasi gani cha hela ili mwingine aingie, kwa sababu mfumo hauna room ya kwamba mtu unaweza ukatafuta makusanyo kwa muda fulani mpaka nani kwa tarehe. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba mfumo ungetengenezwa in such a way kwamba naangalia makusanyo labda yaliyokusanywa tangu saa 2 asubuhi labda mpaka labda saa 8 mchana. Nashukuru, ya kwangu ni hayo.
Asante sana Buchard. So far japokuwa mmeongea wawili, kuna maswala kama sita mpaka sasa. Ndio kuna mikono mingine naiona. Mark and team, mko tayari kuyajibu hayo kabla tujaendelea kupokea mengine, tusije tukadondosha? Hello, Mark and team.
Ndio mkurugenzi, ndio mkurugenzi, tuko tayari kuyajibu.
Hebu tujibu kabla tujaendelea kupokea mengine, na if need be mfanye na demo, na kama kuna ambayo yatakuwa ni yatashindikana, basi tutayabeba. Karibu.
Anaomba niko na mbele atajibu mengine. Mbele, karibu.
Asante. Wakati huo tunaandaa mazingira ya kuonyesha demo hapa, lakini nilitaka nianze na swali la mtaalamu ambaye aliongelea kuhusu kwenye receiving za items. Kilichopo ni kwamba kwenye receiving pale, the wish ni kwamba kila item huwa inakuaga na pack size. Lengo lilikuwa ni badala ya kuandika idadi ya vidonge, basi tuandike idadi ya zile packs ili mfumo uweze kuzidisha na ile idadi ya pack size ili kupe idadi ya vidonge. Kwa hiyo pale anaposema kwa mfano hiyo ceftriaxone aliingiza 10, lakini pale kwenye batch number au pack size ilimwambia 10. Lengo tulitaka pale unapoingiza ile pameandikwa number of batches, manake tunataka uingize idadi ya hivyo vibox, kama ni vibox hivyo vipacks, ili izidishe na ile number of packs ili iwe sawasawa na idadi ya vidonge. Ndio maana unaona kama uliandika 50, zile 50 yenyewe inaamini ni mabox. Kwa hiyo inachukua ile mabox inazidisha Na zile unit of measure zake ambazo ndio hiyo pack size yake. Ndio maana unakuta kama uliingiza 50 na pack size ilikuwa ni 10, kwa hiyo inachukua 50 mara 10, ndio hiyo unapata 500. Japo changamoto tuliyoiona sasa, wakati mwingine kuna wakati kwenye system hiyo item inawezekana ikawa ni ya paki ya 50, lakini siku hiyo umenunua item hiyo, lakini ina paki tofauti na kilichoko huku. Sasa hiyo nafikiri kuna namna hapo ya kuangalia namna mnavyonunua hivyo vitu kutoka kwa vendors tofauti kwenye pack size hapo kuna wakati panaweza pakawa na tofauti kidogo, kwamba ulikuwa na ALU ya 25 alafu leo umepata ALU labda tuseme ya 10, kwa unaweza ikakuconfuse, lakini lengo ni hizo calculation tulizokuwa tunazifanya. Ni kama kwenye vaccine tunavyosema unapokea BCG, BCG tunajua nani vial moja inakuwa na dozi 20, kwa pale unavyo receive unasema pale nime receive vial ngapi? Vial 10, yenyewe inachukua 10 mara idadi ya dozi pa vial, ndio maana inazidisha hivyo. Kwa hiyo eneo hilo lengo la kuzidisha ni ili tuweze kupata hiyo quantity yake, mtaalamu.
Na kwenye eneo la immunization naomba nilijibu hili. Module ya immunization sasa hivi ukiingia ndani ya GOTHOMIS utakuta kwenye upande wa RCH, lakini pale imeandikwa TIMRI au TIMA kwa nani nyingine. Yaani ilivyo ni kwamba kwenye upande wa vituo vya kutolea huduma za afya ambavyo ni public facilities itatumika module ya immunization ambayo iko ndani ya GOTHOMIS, lakini kwenye upande wa private ndo inatumika ile TIMA kama app ile ambayo itatumika kwenye private. Lakini bahati nzuri kilichofanyika ni kwamba so far tulishafanya integration kati ya GOTHOMIS na VIMS. Kwa hiyo target population zinatoka VIMS, lakini hata stock pia zinatoka VIMS. Kwa hiyo sisi huku tunachokuja kufanya tunakuja kufanya tu planning ya zile session zetu. Na upande wa TIMA ni kwamba client aliyehudumiwa kule kwenye zile nani za private akija na ile namba huku kwenye upande wa nani wa public health facilities ambako ndo utakuwa unatumia GOTHOMIS, ukiitumia ile namba yake pale itakuletea taarifa zake zote za vaccines ambazo tayari alishawahi kupata, na kama ni defaulter, kama ni nini itakuonesha. Likewise, client akiwa anahudumiwa kwenye hospitali za public, akiwa amesafiri labda kwenda somewhere, alafu siku hiyo akaenda kutembelea kituo kingine, labda alikuwa Mara, leo yuko Moshi. Akienda Moshi akaenda kupata huduma pale, atapata zile huduma na ataziona zile taarifa ambazo alikuwa amepata, taarifa za huduma ambazo tayari alikuwa amepata kutoka Mara. Lakini pia tutamwezesha pia kumlink na kile kituo chake cha Mara ili kusudi kama ni mfuatiliaji uendelee kuwa anafuatiliwa kutoka wapi, kutoka kile kituo cha labda cha Nyasho ambacho kiko Mara. Kwa hiyo so far that's what works ndani ya nani ya GOTHOMIS kuhusu immunization module. Mbele unaweza ukaendelea na dispensing report.
Okay, upande wa dispensing report kama ulivyosema, ni kweli kwenye dispensing kuna option ya kwanza ni kwa ajili ya kuverify na ya pili tuna verify, lengo ni kwa ajili ya quantification, kwa sababu najua daktari anachoandika pale ni dosage formulation tu. Kwa hiyo yule mtaalamu wa dispensing inabidi afanye aisome ile prescription alafu aweze kuifanyia quantification, ndio ile eneo la verification. Akisha verify pale, tunachotarajia mfumo kulingana na quantification utasema huyu inabidi alipie au asilipie kulingana na quantity na category ya mteja na pricing management ilivyofanyika. Ndio maana baada ya kuverify tunatarajia huyo mteja akishalipia ndipo aingie eneo la kudispense ili sasa aweze kutoa kwenye stock. Kwa kama ulivyosema issue kama issue ni kuonyesha nani aliverify tu na haja dispense, nafikiri ni ripoti tutaiweka ili muweze kuona kwamba hapa nini kilifanyika na nani alikuwa hajafanya kitu gani. Kwa hiyo nafikiri ni ripoti ambayo tutaiongeza ili kuweza Kuleta huo uwajibikaji.
Taarifa sio za kituo.
Ya, kuna ishu nyingine hapa anasema kuna taarifa ambazo kuna wakati zinatokea sio za kituo husika. Kwenye hili hapa nafikiri kuna kitu itabidi tufanye ni both side. Kwa upande wako ukiliona hilo ni vema tungewasiliana, tungeweza kujua ni nini kimefanyika, lakini nitashindwa kujibu straight kwamba changamoto ni nini mpaka nitaomba hata utapopata hii changamoto kwamba umeona taarifa ambayo sio, tukiwasiliana muda huo tunaweza tukaanza kufanya inspection na kujua ni nini kilifanyika mpaka ukaona hivyo. Kwa hili sina exactly nani confirmation ya kwamba what is going on, lakini naomba ikitokea tuwasiliane basi. Kuna namba baadhi zimetolewa hapo kwenye chats hapo. Ikitokea tu unaweza kuwasiliana na IT straight up, alafu yeye pia akawasiliana na sisi, au if need be unaweza ukatupigia moja kwa moja na tukaona hicho kitu kimetokea kwa sababu gani. Lakini nilitaka niongezee kwenye module ya immunization kwa wale ambao wanaposema wajui kutumia na nini, nafikiri ni mambo ya training sasa, kwa sababu kuna maboresho kidogo yamefanyika hapa kwenye immunization. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajapata training ya hii module, nafikiri ni wakati sasa tuone namna, nafikiri mkurugenzi na viongozi wetu wako hapa wataweza kutusaidia kutuelekeza namna bora ya kuwezesha ili vituo viweze kupata hii ABC namna ya kutumia hii module ya immunization, kwa sababu kuna workflow yake ambayo lazima muipate ili uweze kuitumia. Kama alivyosema Mark, lazima uanze na session planning alafu baadaye uje kwenye vaccination na reconciliation na vitu kama hivi. Asante.
Lile la kureceive dawa mapping umelijibu? Mbele.
Kulikuwa na kureceive, yes, la kureceive niliongelea kuhusu batches pale. Nilisema wakati wa labda dakika moja hapa, wakati ni hapa alipoongelea hapa, wakati wa kureceive hapa, kama alivyoongea mtaalamu hapo, wakati wa kureceive kiuhalisia tunachokifanya, kwa mfano hapa tuseme hii ni paracetamol.
Oh.
Paracetamol iliyosajiliwa hapa ina batch pack size yake ya moja. Kwa hiyo kama una mabox 10 ukiandika hapa 10, tulitegemea izidishe sasa ili iende kuwa ngapi? Iende kuwa 10 hiyo hiyo, tukimaanisha kwamba humo ndani kila moja iko na moja. Au ingelikuwa ni BCG kwa mfano, natolea mfano huu kwa sababu unaweza ukatuletea calculation vizuri hapa. BCG hii hapa, unaona BCG pack size yake ni 20. Kwa hiyo kama una vials 50, nikiandika hapa vial 50 na nikaandika na expiry date yake hapa, manake mfumo utachoniambia hapa utanisaidia kucalculate ili kujua vial ni ngapi. Ndio maana hapa ukiona inakuja hapa inazidisha. Kwa hiyo ndo hizo pack size tunazoziongelea wataalamu.
Okay, nashukuru sana. Taarifa ya fedha, kukabidhi fedha.
Naam,
Taarifa ya fedha.
Taarifa ya fedha.
Taarifa ya fedha.
Mkuu,
Mwe mnasikiliza kwa makini anaulizwa, ili ukigusiwa tu unaenda moja kwa moja kujibu, usielezwe tena ili tusitumie muda mrefu. Taarifa ya fedha.
Ya sasa kwenye ya ni iko ya pili ya tatu hapa kwenye taarifa ya fedha tulisema alichoomba ni kuweka time. As of now sisi tulichoweka ni time range, ni date range not a time range. Kwa maana yake tumeweka achague tarehe fulani mpaka tarehe fulani. Sasa kwa yeye kwa maelezo yake amesema anataka iwe na muda. Sasa hili la muda ni kweli tuliwahi kupata hayo maombi ya kuweka na muda, lakini kuna point tulikuwa tunaangalia the best way, kwa sababu kwenye time napo hapo mtu anaweza akakosea dakika hapo na nini akasema mara hela ziko nyingi, mara hela ziko kidogo, kumbe timing pale kuweka zile saa na muda na dakika pana changamoto yake, lakini nafikiri tutaliangalia kwa namna zaidi ili tuweze kuliboresha, lakini tuliweka kwa date hivi huwa linaletaga exactly kitu ambacho Kwa muda, kwa tarehe husika inakuwa relevant. Kwa dakika pale mara nyingi wengi wanashindwa kucalibrate pale, ndo unakuta zile changamoto, mbona huyu alikusanya kidogo kuliko kawaida, kumbe alicheza pale kwa tarehe. Lakini Maki anaweza akaongezea pia kuhusu
Mbele hapo kwenye muda tunaweza tukachukua muda wa seva yako, akisha click hapo time na nini, inachukua muda ambao seva yako, sio yeye aingize. Kwa hiyo nadhani tulichukue tulifanyie kazi ili tuweze kurespond kwenye hicho kitu ambacho anachokihitaji.
Sawa.
Tracking ya mgonjwa.
Na mimi Mkurugenzi Kitali, kwenye eneo hili ni very sensitive kwa kweli. Kama kuna any mechanism inaweza mkatusaidia ya control, kuongeza controls kwenye mifumo, japokuwa hiyo controls inahitaji pia na kuongezeka kwa uadilifu. Kwa hiyo pamoja na ufungaji wa GOTHOMIS, lakini tumeona bado kuna maeneo kama nilivyotoa tahadhari, unakuta miezi 3 ukiambiwa kwamba kituo hiki ambacho kimefunga centralized GOTHOMIS, compare physically na head count za wateja ambao wamehudumiwa, wale ambao wako eligible kulipia, kwa kweli takwimu zinatisha. Kwa hiyo ni eneo ambalo inahitaji kuongeza controls. Asante sana.
Mkurugenzi, hilo tumelichukua na ni moja kati ya jambo ambalo tunaenda kulifanyia kazi. Ehe, wataalamu
Dr. Erick, na Erick nilikuwa ninaomba niongeze hapo kidogo.
Karibu.
Nadhani hilo ni la muhimu sana. Kabla Dr. Rashid hajasema, nilikuwa nafikiria inaweza ikawa ngumu kwa muda kwa sababu kila kituo kina utaratibu wake wa zamu. Kuna wengine wanaenda masaa 8, kuna wengine wana changamoto ya wataalamu wataenda masaa 12. Kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto, lakini nilikuwa nadhani hilo aliloliongelea huyo mtaalamu kutoka kwenye kituo sijui ni wapi ni muhimu sana kwa kweli. Sasa kuangalia utaratibu pamoja na hili ni la dawa, kukabidhiana dawa. Kwa mfano mfamasia anakuwa ameenda likizo, anawezaje akasema store yangu ilikuwa na dawa kiasi hiki na mkabidhi huyu anayefuata? Kwa hiyo nadhani kama tunaweza tukafanya utaratibu wa kukabidhiana kwa mtu anayefuata, pengine ingeweza ikawa ina tija zaidi, lakini naomba tu, nilikuwa nataka kusema kwamba nadhani mlichukue mkaliangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukafuatilia kwa ukaribu commodities pamoja na fedha. Asante.
Mkuu, hayo moja kwa moja ni requirement na maelekezo tunachukua mimi na ndugu yangu Dr. Rashid hapa kuhakikisha kwamba tunafanyia kazi. Asante sana mkuu. Ehe, mbele na Maki, tracking ya wagonjwa.
Naam, kwenye tracking ya wagonjwa kama alivyotangulia kusema pale, kwa mfano ukienda pale OPD, mimi nadhani kama nilivyosema mwanzo, kama kuna kitu anakiona ambacho sicho alitarajia kwa muda huo au sio ya eneo hilo, ni vema tukawasiliana muda huo ili tuweze kujua nini kimemkuta. Lakini tunachoangalia ni kwamba kila ambacho kituo inaona ni kile ambacho kiko responsible kwa kituo husika, isipokuwa tu kwa daktari pale. Daktari ana uwezo wa kuona taarifa za mgonjwa hata kama hakutibiwa kituo hicho historically, sio kwamba attendance ya leo mgonjwa wa Makole amuone Chamwino as visit yake ya Chamwino na bado iko active, lakini kama mteja huyo alianza Chamwino baadaye akaenda kustartiwa visit siku nyingine au wakati mwingine Makole, pale kwa daktari tunatarajia akiingia pale akimuattend aweze kuona zile historical information za huyo mteja, lakini kama ataona tofauti na hicho ambacho mimi nimeamini alichokuwa amekiuliza, basi itakuwa ni jambo ambalo litahitaji kuwasiliana kwa uharaka tu na tutajua, lakini tunachoamini daktari ana uwezo wa kuona historia ya mteja wake, haijalishi alianzia kituo gani.
Kwa maana kwa lugha nyingine anaweza akaona longitudinal health data za yule client regardless of the previously alipata huduma sehemu gani.
Sawa, asanteni sana. Ndugu washiriki, leo hatutaki kukimbia, tunaenda taratibu kwa.
Kwa sababu hata kama itatulazimu kuwa na hizi webinar kila wiki hata kwa miezi kadhaa mpaka tuelewane. Kwa hiyo ni jambo ambalo tuko nalo serious kuhakikisha kwamba tuko vizuri. Sasa naomba nipokee maoni, maswali kutoka kwa Philbert, atafuata Rioba, atafuata Lilian. Karibu.
Samahani mkurugenzi, kulikuwa kuna haya maswali ambao kuna mengine ambayo yalikuwa yamewekwa kule kwenye chats.
Kwenye chat. Oh, sawa, okay, twende kwenye chat alafu kwa sababu Philbert nilikuwa nimeshamruhusu na amesharuhusiwa, tumsikie Philbert atarudi kwenye chat.
Sawa.
Philbert, karibu.
Asante. Ya, kwa majina naitwa Philbert Nyoni, mimi ni mdau na imani nasikika.
Tunakusikia,
Halo?
Tunakusikia.
tunakusikia.
Ya, kwanza naomba niwapongeze Naibu Katibu Mkuu wa Afya pamoja na timu nzima ya ICT kwa kuwa na webinar kama hizi. Sasa labda niende moja kwa moja kwenye swali langu. Mimi kama nilivyosema ni mdau natokea Chama cha Ugonjwa wa Kisukari Tanzania. Nafikiri ni moja ya wadau ambao tumefanya kwa karibu sana kazi na TAMISEMI kwenye hiyo modulo ya diabetes and hypertension. Sasa kuna hii changamoto ambayo imejitokeza, kuna baadhi ya watoto wa kisukari aina ya kwanza, sisi kama wadau huwa tuna wasupport kwenye eneo la utoaji wa insulin bure. Sasa kinachotokea, hawa watoto wanapewa kila kitu, lakini ipo changamoto ya baadhi ya watoto ambao wao huwa wanakosa zile registration fee. Sasa kulingana na huu mfumo wa GOTHOMIS, ili mtoto aweze kuingia au mtu yote aweze kuingia, labda mtanisahisha, kuingia kwenye system, manake kuna ile gharama ya registration fee. So manake kama hawezi kuilipa huyu mtoto hatoingia kwenye system. Sasa sijajua kama kuna uwezekano wa kuweka labda exempted, ili kwamba kwa mteja ambaye yuko exempted awezwe pia kuchukuliwa taarifa zake na kuweza kuingia, kwa sababu kama hana registration fee manake huyu tunamkosa kwenye system. Otherwise, labda kama mtaweza kunifafanulia zaidi, kwa sababu pia tumejionea kwenye moja ya baadhi ya vituo. Lakini ushauri wangu hususani kwenye hii, mimi nitazungumza sana kwenye diabetes and hypertension. Mafunzo mengi sana huwa mnawapatia watu wa IT, lakini hawa users wenyewe, kwa mfano nazungumza tu kama NCD, hawa coordinators, wengi wao wengi hawana access za hizi GOTHOMIS. Sasa na ndio maana utaona hii module yetu ipo kwenye kategoria ambayo haitumiki sana, kwa sababu watu ambao wanatakiwa promote hizi data access ni watu ambao wana coordinate. Sasa kama NCD focal person wa halmashauri ama wa mkoa ana access ya hizi GOTHOMIS, manake tuta expect more kwamba itakuwa haitumiki kwa sababu wanashindwa wenyewe kwanza ku access information zao ili waweze kuweza kuzishauri. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante. Wataalam karibu.
Asante. Kwa mujibu wa namna alivyotoa maelezo, maswali yake makuu ni mawili. Swali la kwanza ni namna gani watoto wanaweza wakapata hizi huduma pasi kuwa na kulipia consultation fee. Sasa kitu ambacho nilitaka aelewe kitu kimoja, kila kituo kina utaratibu wake kwamba kitahudumia wateja hao wa aina mbalimbali kulingana na namna walivyoweka utaratibu kwenye kituo husika. Sasa mfumo wetu kuliwezesha hilo, umeweka eneo la kuset kitu tunakiita price. Sasa price inategemeana na kituo na price inategemeana na category za mteja. Wateja wetu wako katika makundi matatu tu makuu, ama ni insurance, ama ni user fee, ama ni exemption. Ukisema exemption, maanake hapo utagusa under 5, pregnant, above 60, chronic disease na vitu vinavyofanania na hivyo. Kwa mfano concern yake under 5, maanake hao ni under 5 na yenyewe iko hivyo hivyo kama ulivyoisema nani yake hiyo category. Issue inakuja ni hivi, kwenye hospitali husika wao wenyewe wamesema under 5 watapataje huduma? Kwa mfano hapa kuna hii huduma inaitwa OPD consultation service. Kituo X chenyewe kinaweza ikasema kwa under 5 sisi hawa tutakuwa tunawahudumia vipi? Kwa mfano hapa tuna cost ambayo ni price na tuna chargeable price.
Price tunasema ile ni actual price kwamba ingelikuwa analipa bei yake ni kiasi gani, lakini je, mteja huyo akija hapa kwetu atalipa au hatalipa? Ndio hii sehemu ya chargeable price. Kwa hiyo kituo chochote kikishaweka mechanism ya kwamba sisi wateja wetu under 5 tutawahudumia katika namna hii, maanake the process iko hapa na system itarely eneo hili. Kwa kama ulisema kumuona daktari au consultation kwa under 5 bei yake halisi ni 5,000, kwa sababu lazima tuwe nayo bei halisi ili tukienda kwenye reporting exemption ngapi tumesamehe, lazima tuwe na benchmarking. Lakini je, chargeable price itakuwa ni shilingi ngapi? Kwa hiyo kama kituo chenyewe kimekubali kwamba sisi under 5 tutahudumia zero kwa huduma X, watakuja kuweka hapa zero. Kwa maana yake atakapokuja kituoni atapita mapokezi kama kawaida, wakati wa kumstatia visit atachaguliwa huduma ile ya consultation, lakini haitamuonyesha nini? Haitamuonyesha hiyo price kwamba nenda kalipe shilingi kadhaa au nini. Sasa hiyo ni setup ya kituo chenyewe, unless angesema labda kituo X angewauliza wao mechanism ya kuwahudumia hawa, tungeweza kuelewa, lakini sio swala la kimfumo, ni swala la setup ya kituo husika. Nani kama hilo limeeleweka hapo? Kama kuna mwenzangu anaweza ka add up.
Yaani kiuhalisia ni kwamba mfumo unaruhusu exemptions kwa hizo chronic cases, hizo under 5 na vitu kama hivyo. Kwa hiyo by saying so tutaconclude kwamba mfumo uko flexible kuruhusu hilo la watoto ambao ni chronic, I mean type 1 diabetes waweze kuhudumiwa bila kulipa chochote.
Asante.
Asante.
Lile la pili, moja kwa moja ni kwamba sisi tunahitaji kila mmoja apate access ya jambo fulani kwenye mfumo kutokana na majukumu yake. Sasa wale ambao hawana access, na kwa sababu uzuri tuko hapa na mkurugenzi wa afya, RMO, DMO anaweza akawasilisha hizo concern ili tukatengeneza role kwa kila kundi fulani kupata access fulani kwenye mfumo, na hayo yatapitiwa vizuri na kurugenzi yetu ya afya, na kisha sisi kazi yetu tu kwenye mifumo ni kuingiza kwenye mfumo. Kwa hiyo hiyo tutaifanyia kazi, na ni aina gani ya ripoti wanapaswa kuwa nazo, yote tutafanyia kazi. Kwa hiyo kikubwa ni iwasilishwe kwa Dr. Rashid, kwa maana ya mkurugenzi wa afya, na sisi na yeye atayachakata, akisharidhia basi tutayafanyia kazi. Sasa kabla karibu mkurugenzi.
Erick, nikushukuru na hilo ni jambo jema, na niombe tu apart from lile la kuwa na masterclass endelevu kwenye specific topics ambazo wenzetu watakuwa na ziraise kutoka kwenye mikoa na halmashauri kama hili la module immunizations, na nikushukuru sana DICT na timu yako kwa kuwa tayari kuwa na as frequent webinar meetings as possible. Wasisite pia kuibua maeneo mengine. Tunajua kuna maeneo mengi wanayafahamu, hasa health managers ngazi ya mikoa na halmashauri, nikiwa na maana RHMT na CHMT. Tunavyopita supervision tunaona kuna maeneo wanayafahamu, lakini kuna maeneo wao wenyewe wakijitathmini wanahitaji bado kidogo kupitishwa. Tunataka wao wawe conversant wakati wanafanya supervisions katika kila modules wao wanaweza kuingia na kuassess, sio tu kuangalia coverage ya ufungaji, lakini tuangalie ni utilization na matokeo ya utilization pia yaweze kuwa assessed na RHMTs na CHMTs. Kwa hiyo ni utayari huu ambao umeonyeshwa na timu ya DICT na sisi kama wenye business process kutoka idara ya afya, ustawi wa jamii na lishe TAMISEMI, ninaamini basi tutapata maeneo ambayo wanahitaji kuongezewa maarifa zaidi wenzetu wa mikoa na halmashauri. Asante sana. Ila lile la under 5, wale ambao wana type 1 nadhani DM, nadhani hapo kuna component ya leadership pia. Tumepita baadhi ya maeneo, nadhani tulitoa maelekezo pia, tulitoa maelekezo, tusingependa tuyatoe hapa tena, lakini apart from kuwa na hizo options za user fee, kuwa na option za insurance na exemptions, lakini kuna component ya mapato ambayo wakati mwingine sio lazima sana. Tunaweza tukalenga kwenye kusaidia zaidi makundi ambayo moja kwa moja unaweza kukuta yamegharamiwa na wadau fulani kuliko kulazimisha mazingira ya kuendelea kuwabana sana kwa watu ambao wameshalipiwa hizo huduma. Asante sana.
Asante sana mkurugenzi kwa kujazia hilo, na kama ulivyosema tuko tayari. Sasa Mark and team, turudi kwenye chats tupitie kadhaa tuzijibu, alafu tutarudi tena kwa walioko online. Mark, over to you.
Asante. Kulikuwa na swali, kuna mtaalamu ameuliza hapo, habari, kwenye module ya laboratory kuna utility tunaikosa ya kureject samples ambazo hazijakidhi viwango vya ubora. Kuna sehemu ya kureject results lakini hakuna mahala unaweza kureject sample. Ya kwenye hili eneo tulisema kwa sasa ilivyo, tungependelea kwa huyu aliyetoa hili wazo, kuna namba ya simu tulitoa hapo. Baada ya hiki tuone namna tuwasiliane na tupe hiyo business process ya hiyo kwenye kureject sampuli, ili tuone ile tulioiweka kwenye kureject result kama inakidhi ama kureject sampuli napo pana business logic yake tofauti.
Na kwa kesi hiyo ni kwamba hii itabidi pia ipite kwa mkurugenzi na mkurugenzi Mfaume ya kwa upande ule, na wao wajiridhishe kwamba hiki tunachotaka kuimplement ndani ya mfumo kinachohusiana na hii issue ya lab, basi wawe wameridhia pia, kuliko tunaweza tukachukua kwa mtu mmoja. Na unajua ukibadilisha kwa sasa hivi tunachukua kwa mtu mmoja, ukibadilisha ina maana umebadilisha nchi nzima. Kwa hiyo I think kuna namna ambavyo atawasilisha, alafu then tutaipeleka kwa ajili ya utaratibu ule wa kupitisha zile requirement. Lakini kuna swali lingine kuhusu Android mobile app, je, iko tayari kwa matumizi? Jibu ni kweli iko tayari kwa ajili ya matumizi, ila hatukutaka I mean, we were adamant kuiweka katika matumizi kwa sababu tulidhani watu wangeweza kutaka kuitumia sana kwa ajili ya kukusanya mapato rather than kutoa huduma. Kwa hiyo tunatamani vituo kweli vitakavyokuwa vinaitumia viwe ni vituo ambavyo kweli wanastahili kuitumia hiyo module, vile ambavyo ni low resource na ni facilities. Kwa hiyo module iko tayari na nadhani we started a bit kule Magunga pale Korogwe, lakini kuanzia tarehe 6 nadhani tutaenda kuipilot to some places ndani ya Kigoma. Kwa hiyo naamini mwezi wa 10, wa 11 basi vituo vingi vitaanza kutumia hii module vile ambavyo ni low resource settings. Anasema tunapataje majina ya wateja tuliowahudumia kwa siku?
Ya, tunapataje majina ya wateja tuliohudumia kwa siku? Sasa hapa hili swali labda tujue kupata majina ya wateja kwa muktadha upi? Maanake ripoti iko kule ya attendance kwamba leo umehudumia wangapi na nini. Sasa hii ya kupata majina ya wateja nadhani hapo itabidi pia tupate clarification kutoka upande wa DHS kwamba ni at which point na katika templates ipi, kwa sababu kudisplay au hizi reports hizo nazo zikiwa na majina wakati mwingine zinaweza zisiwe vizuri zaidi, lakini hilo la kudisplay majina kweli hatuna ripoti ya kudisplay majina ya watu waliopata huduma, ila attendance ya watu waliokuja kwa siku husika pale pale sehemu ya reports unaweza ukaona hiyo idadi ya attendance ya watu wako uliohudumia categorically, iwe ni based on their category, iwe ni under 5, pregnant na vitu kama hivyo, user fee na kuendelea, lakini ya kudisplay majina hatujaiweka hiyo.
Mbele wataalamu, kuna sambamba na hilo, kuna mwingine anasema kipengele cha ripoti ni changamoto bado. Tunatamani unapoomba ripoti mfano wa wateja waliohudumiwa kitengo fulani, isilete idadi tu, bali ionyeshe registration number, jina, tarehe alopata huduma. Anasema mfano mzuri ni ripoti ya OPD laboratory and pharmacy. Ukiomba ripoti ya siku, mwezi, wiki au mwezi, unachopata ni idadi tu. Nafikiri iende sambamba na hilo la aloanzia kulizungumza mtaalamu hapo juu kwamba ipite kwa zetu wa business watupe maana halisi ya hiki kitu.
Asanteni, tuendelee.
Swali linalofuata anasema naweza kupiga sasa hivi au baadaye? Hiyo apige baadaye kwa sababu sasa hivi tuko kwenye call tayari. Nyingine anasema tufanyaje kutoa huduma offline, maana vituo vingi wana changamoto ya internet. Nafikiri hili Mark alishalielezea mwanzo.
Yaani nimelielezea kwamba tayari tuna hiyo solution na nadhani muda sio mrefu tutaanza kuitumia na kwamba ukiitumia huku baada ya kuwa nafikiri hata naibu katibu mkuu ameizungumzia pia, kwa maana ukisharudi kwenye internet, ikirudi au kuwa exposed kwenye internet, basi zile taarifa zina sync seamlessly na existing data. Lakini pamoja sambamba na hili tuna solution nyingine pia ya retrospective data entry, kwa maana kuna sometimes unaweza kawa hiyo offline functionality imeishiwa chaji, umeme umekatika muda mrefu, na pale pale kwenye kituo pia hamna umeme. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kuchukua huduma zako kwenye karatasi, lakini umeme unapokuwa umerudi, that's an desktop application unaweza ukaingiza taarifa zako tena kwenye nani, kwenye ile desktop application na taarifa zako zikasync seamlessly na existing data za huyu client. Kwa hiyo we have three solutions ndani ya GOTHOMIS moja, kwa maana ya web, hiyo offline ambayo ndio inatumika pia kama outreach na hiyo ya RDE, retrospective data entry. Asante.
Okay, asante Mark. Mwingine anasema asante kwa presentation nzuri. Tunaomba muwezeshe yafuatayo katika mfumo wetu. Namba moja, baadhi ya dawa kwenye mfumo pindi unapo dispense hazionekani. Kwa kulijibia hili, kwa mchakato mzima wa utoaji wa dawa una process kadhaa. Process ya kwanza, anayeanza ni daktari kwa kuprescribe dawa kadri ya professional yake. Baada ya kuprescribe, step ya pili dispenser yeye atatakiwa kwanza afanye verification ya hiyo dosage kwa kuweka quantity ya hiyo dawa, kama ni vial ngapi, ni tabs ngapi au ni capsule ngapi. Step ya tatu inategemeana kama mgonjwa ni mgonjwa wa user fee, kama alivyoelezea mtaalamu pale awali kwamba kama ni mgonjwa wa kulipia atalazimika kwanza akalipie ndipo aje kuchukua dawa, lakini kama ni mgonjwa wa insurance au exemption, basi atakuwa na next step ambayo ni ya kudispense item. Ukimiss step hapa katikati, mengine zakatokea. Lakini kesi inayofanya pia dawa isionekane huku dispensing ni ikiwa item hiyo ilikuwa marked kama OS. Dispenser hapa yeye ataishia kufanya quantification tu, lakini kwenye eneo la dispensing haitaonekana. Kwa hiyo nashauri tufate utaratibu ile process nzima, lakini kwa maana ya aandike daktari hapa dispenser atafanya quantification. Baada ya hapo mgonjwa atalipia kama ni wa kulipia, then ndo utaenda kwenye dirisha la kumpatia dawa. Mwenzangu ataongezea baadaye kama naona anafanya screen yake hapo. La pili anasema baadhi ya vituo watoa huduma ni wachache katika kituo, hivyo mtumishi kumanage kutumia mfumo kwa kila siku inakuwa ni ngumu. Hii nadhani mkurugenzi Dikti atatusaidia liko juu ya uwezo wetu. Liko level mambo ya ikama haya atusaidia mkurugenzi Mfaume na Dikti kwenye hili, lakini anasema bei za dawa ndani ya mfumo ziwe na mwongozo kwa sababu hazifanani kutoka kituo kimoja hadi kingine, japo vituo hivyo vinafanana sifa. Mfano dispensary kwa dispensary hazifanani. Kama alivyoongea mtaalamu pale awali kwamba mambo ya huduma, bei za huduma zinatakiwa kuwa configured kwa facility husika. Kwa hivyo kabla ya kwanza kutumia mfumo kuna service ya kwanza ya item setup, ambapo hapo sasa setup ya kwanza ni kuweka hizo prices kadri kamati za afya za vituo husika zinavyokuwa zimeelekeza. Kwa hiyo hii hapa ni configurable, hatuchukui bei za huku ukazitumia upande mwingine. Hayo ilikuwa maswali matatu ya mtu mmoja anaitwa Ngoso Junior 7. Kwako kaka Mark.
Asante. Kuna swali lingine alikuwa anaendelea hapa, alikuwa anasema kwenye GOTHOMIS Central ya anasema asanteni kwa presentation, asanteni sana kwa kuandaa presentation hii Kutuelekeza umuhimu wa GOTHOMIS na Muyamba Lamek ni mfamasia. Naomba kama inawezekana tuwe tunaona diagnosis za mgonjwa pale dawa inapotumwa kwenda dispensing, dirisha la dawa. Jibu ni kwamba kama daktari alikuwa ameshaandika ile prescription pale na hiyo diagnosis kaandika pale kwako wakati unamfanyia prescription ile diagnosis, kuna sehemu pale tunaonyesha historia yake, au kwenye ile prescription ya kuiprint inaonekana pale. Kwa hiyo nadhani kwenye access yako ulionayo kuna sehemu tunaonyesha historia ya huyu mgonjwa. Kwa hiyo unaweza nikuonyeshe hiyo sehemu pale pale kwenye dispensing, kuna ki icon tumekiweka pale kwa ajili ya historia. Kwenye GOTHOMIS Central hakuna module ya social welfare, tunaomba iwekwe. Nafikiri hili Mark unaweza ukasaidia kurespond.
Tunayo module ipo, maybe tuseme maybe it's not comprehensive enough, na tayari tulishakutana na upande wa business kwa maana kutoka kwa mkurugenzi DHS, na tayari walishatupatia requirements zingine ambazo zilikuwa hazijawa accommodated. Kwa hiyo in a very near future nafikiri itakuwa ni comprehensive. Kwa sasa hivi ipo kwa uchache and kwa kweli we have to admit kwamba wakati kweli tumeingia tumepata wale watu wa business kutuelezea zile nani zao, tukakuta kwamba kuna requirement nyingi tu ambazo tulikuwa tumeziacha nje. So tunaomba tu mjue kwamba hii kitu tunaifanyia kazi na the module be as comprehensive kama ambavyo users wanataka iwe. Asante.
Asante.
Tunaomba marekebisho kwenye mfumo wa malipo, mteja aweze kupata ujumbe kiasi alicholipia ili kuongeza transparent kwenye eneo hili. Ah, sawa. Wataalamu wenzangu tutajadili ikiwa mteja anapata risiti ambayo inafanania na malipo aliyoyatoa, pia tutaangalia business need ya kuwa na SMS kwenda kwa mteja juu alichokilipia, kwa sababu tulikuwa tunaamini kwamba risiti yake halali ya malipo ambayo inaprintiwa kwenye mfumo ni itamsaidia yeye kuweza kuhusianisha kati ya alichokilipa, kati ya deni lake na alichokilipa ili ku create transparency. Lakini kama kutakuwa na zaidi ya hapa, tutajaribu kuwasiliana na wenzetu wa DHS on the same. Asante kaka Mark.
Asante Baraka.
Asante. Anauliza, kuna mtaalamu hapa anauliza mtaunganisha lini mifumo wa GOTHOMIS na DHIS2? Karibu Mark.
Kwa sasa ni kwamba kiuhalisia ni kwamba GOTHOMIS na DHIS2 mwanzoni tayari ilikuwa zisha kuwa integrated. Na kwa upande sana sana upande wa diabetes ni kwamba sisi tunaweza tukapeleka taarifa kule kwenye nani DHIS2 tracker, lakini kumekuwa na mabadiliko kidogo. Kulikuwa kuna introduction ya HDU kwa maana Health Data Universal ambayo ndo tunaitumia kama Health Information Exchange kwa maana kama nchi. So sisi sasa hivi tunachokifanya, kwa maana hiyo HDU yenyewe inachokifanya ina act kama Master Patient Index, lakini ina act kama ni technology services, lakini hata zile nani zote, zile facility zote, registry zote zinakwenda kwanza pale afu ndo. Kwa hiyo sisi tunachokifanya sasa hivi kama GOTHOMIS tunapeleka taarifa zetu HDU. Kwa hiyo HDU ndo anakuwa amefanya mapping na DHIS2, na juzi juzi tu nafikiri ilikuwa mwezi wa pili, DHIS2 walibadilisha baadhi ya nani MTUHA books. Kwa hiyo sasa mapping ikafanyika kati ya HDU na DHIS2. Sisi HDU anachokifanya anatuletea standards ya data ambazo zinatakiwa kwenda kwake na ambayo yeye atazitoa pale kuzipeleka DHIS2. So hii nadhani ni issue ambayo viongozi wanaweza wakatusaidia kufuatilia Kuona status ya HDU ambao ni mfumo wa Wizara ya Afya na DHIS2 ambao pia ni mfumo wa Wizara ya Afya. Kwa currently sisi tunapeleka taarifa HDU ambao tunategemea HDU ndo wapeleke kule, na hili linakwenda sambamba na utekelezaji wa utengenezaji wa mwongozo wa kutoka paper kwenda less paper kwenda paperless ambao tupo katika mchakato wa kumalizia na nadhani soon huo mwongozo utakuwa tayari, na nadhani pia upande ule watakuwa tayari sasa kwa ajili ya kubadilishana taarifa kati ya HDU na DHIS2. So for us kupeleka data HDU tayari tunapeleka, unaweza ukaona hapa kwa maana hii sasa hivi, yani hata zile referrals unaweza ukatoa referral kutoka kwenye PHC kwenda kwenye RRH, lakini pia kuna yule client ambaye inawezekana ametibiwa kule RRH, akirudi kwa kutumia ile ile namba yake ya matibabu anayotoka nayo kule RRH, sisi tuta search, lakini we search that number from HDU, ambapo kama nilivyosema inatumika kama master patient index, kwa maana ina map namba hizi ambazo ni MRN kutoka kwenye EHR kama GoTHOMIS ambayo ni electronic health record, na kule pia kutoka kwenye EMR ambayo ni electronic medical record kama Afya HMS. Kwa hiyo ikitoka namba kule inakuja ina map huyu mgonjwa, sisi tunaweza tukamtambua huku na anakuja na zile longitudinal information zake za huyu mgonjwa. So that's what happens. Kwa hiyo tunachokisubiri sisi ni HDU na DHIS2 ndio wawe tayari. Huku sisi tulishakuwa tayari na tayari tunapeleka taarifa zile HDU. So nafikiri this ball is within Minister of Health's court. Wale ndo wanatakiwa tuambie namna gani ambapo wanaweza wakatusaidia kufanikisha hilo. Asante.
Asante.
Okay, asante.
Naam,
Yeah, kulikuwa na swali lingine la mtu Windows 11 nadhani ametumia tu, lakini amesema departmental report, lakini hajaeleza swali lake. Hatukujua dhamira yake ni nini, lakini kwa high level tu ni kwamba mfumo wa GoTHOMIS unaweza kutoa departmental report za fedha, kujua idara fulani katika muda fulani imetuingizia kiasi gani. Nilikuwa najaribu kupreempt tu ambaye anaionyesha hapo. Maelezo ya Kaka Mark juu ya DHIS2 yanajibu maswali yanayofuata matatu. Tunaomba mtusaidie mfumo wa GoTHOMIS model report usomana na DHIS2. Ni lini GoTHOMIS itakuwa connected na DHIS2? Yeah. Swali linalofuata lingine yote ameshakuwa kujibiwa na Mark. Anasema tunaomba kuwepo na window ya kuingiza huduma pasipo kufika kwa daktari. Da, kwako kaka Mark.
Hapa anaposema huduma kabla ya kufika kwa daktari ilibidi awe specific, kwa sababu tunachojua kituoni zaidi ya consultation pale mapokezi, huduma zingine anayetoa ni daktari. Kwa hiyo if that is the case, hapo ilibidi awe more clarity kwenye hii kitu, lakini nadhani haiko clear. Kwa hiyo kama baadaye atapata nafasi angeandika tena hapo for more clarification, tungekuwa na sehemu nzuri ya kufanya hivyo, lakini as per flow, per business flow ya sasa, lazima stages zile ziwe kama ilivyo. Na mimi hapa nitaka niongezee kitu, watu tujikite kwenye miongozo na utaratibu wa utoaji wa huduma, tusijikite kwenye urahisi. Mkurugenzi wangu, mkurugenzi Eric, huwa anasemaga faith, government is not working on faith, yani tuna work on papers. Kwa hiyo busara zetu zisitutoe kwenye miongozo kwamba nimhudumie mteja aondoke mapema, kumbe hata hajasajiliwa, hajafanya chochote. Kwa hiyo faith isiwe sehemu ya kuviolate zile guidelines zetu.
How can we integrate GoTHOMIS into CTC2 database? Sijui Baraka utaenda na ile au mimi niende nalo?
Acha nianze nalo kaka Mark. Ndugu wataalamu, how can GoTHOMIS into CTC2 database? No, the issue ni kwamba CTC2 CTC yenyewe ipo ndani ya GoTHOMIS sasa hivi. Sasa kidogo iliko katika level management watatusaidia pia wakurugenzi wetu baadaye kulielezea, lakini katika technical perspective tumeshaweza kufanya implementation ya CTC ndani ya mfumo wa GoTHOMIS na tumeshaifanyia majaribio baadhi ya taasisi inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo naweza nikamwachia mkurugenzi labda Kitali na Mfaume baadaye kulielezea nao ni lini sasa itakwenda live. Kaka Mark, labda kama ni miss kitu unaweza kuongeza kidogo.
Yeah, na the reason behind to do this ni kwamba you don't have your soldiers na ukamuequip Na silaha nyingi, mwisho wa siku atashindwa kuzitumia. Kwa hiyo kwetu sisi tukaona for the care coordination na continuum of care ni bora tukawa na system moja ambayo inakuwa comprehensive, inachukua vitu vingi. Kwa namna jinsi ilivyo ni kwamba ukiweza kutibiwa ndani ya CTC clinic, sio huyu client anaweza akawa akiwa na kesi nyingine, anaweza akawa transferred kutoka CTC clinic akaenda OPD. So through OPD huyu daktari wakati anampatia huduma, kiuhalisia anaweza akajua na the previous history ya huyu client kutokana na encounters zake zote alikopita at any clinic. Kwa hiyo hata management ya huyu client inaweza ikawa ni rahisi sana kuliko unaweza ukafanya ukanani ukamtibu client bila kujua matatizo yake ya nyuma, inaweza ikasababisha kunakuwa na zile drug nini wanaita interaction au nini, vitu kama hivyo.
Au hizo adverse event.
Au kuna kunakuwa na adverse events following matibabu aliyopata mwanzo. Kwa hiyo integration sio kwamba haiko possible, is possible, but tunachokiona ni kwamba yani hiyo CTC module ni kwamba imehamia ndani ya centralized GOTHOMIS, na uzuri wake ni kwamba you go anywhere with this client utamuona, nenda Mara, as long as amepata matibabu kutoka Tanga, utaenda Mwanza utampata, utaenda Mbeya utampata, you see. Na kwa sasa hivi kuendelea na hiyo pia, kwa sasa hivi tuna ile digital health wallet ambayo kiuhalisia, ingawa haijaingia sokoni bado, lakini si it's already there na tayari iko integrated na hii mifumo yetu, ni kwamba client anaweza akaona all his medical records. Atafanya appointment, lakini anaweza akaomba refill kwa zile chronic diseases na nini, na anaweza akawa na access na medical records zake. Kwa hiyo ni kwamba sasa hivi hii solution tumeitoa kutoka kwa mtoa huduma, sasa hivi it's a client facing solution, kwa maana ni solution ambayo inamtizama sasa mpewa huduma na uwezo wa kuwa na kumanage zile taarifa zake za afya hata akiwa anaenda cross borders. Hata akienda cross borders ni kwamba umekwenda labda India, bahati mbaya ukapata nani, you could go with your digital health wallet ukamuonesha daktari, kwa hiyo ukaona kwamba mwendelezo wa ile huduma zako unakuwa ni rahisi zaidi. Asante.
Kingine labda kuongezea, kuna swali umeulizwa, je, mna mpango gani wa kuunga GOTHOMIS na AI? Actually tuna AI roadmap ambayo ina vitu kama clinical decision support, ambapo sasa kwenye clinical decision support tunawaza kuanza kuwa na AI model ambazo zinaweza zika analyze patient symptoms na kuweza kuangalia probable diagnosis based on STG, lakini pia tunajaribu kuangalia mazingira ya kuwa na automated checks for drug interaction, kwa mfano kama hizo scenarios za adverse na dosage errors, lakini pia kuna upande wa image interpretation kama X-ray, kuna CT, CT microscope ili kuweza ku ID clinician, kwa mfano maradiographer na kadhalika, kwa sababu kuna a lot of research kwenye eneo kama hilo na sisi pia tumeshaanza, lakini pia kuna another thing kwenye AI roadmap tuna ambient scribe, ambapo sasa kwenye ambient scribe tuna hii tunaita AI powered voice to note automation, ambapo sasa focus kubwa tunataka daktari aweze kufocus zaidi na tatizo la mgonjwa kuliko kutype. Kwa hiyo hii ambient scribe ndo tumeanza kujaribu kuangalia kuhusiana na lugha zetu, kwa sababu hii sisi hatutumii Kiingereza sana kwenye matibabu. Daktari unakuta anaongea na mgonjwa Kiswahili au pia kuna lugha za kimakabila na kadhalika. Kwa hiyo tunaangalia pia namna gani ambavyo tunaweza tukaja kuutilize. Another thing ni kwenye Smart Vitals.
Ambapo huku tuna mpango wa kuwa na IoT enabled kwenye real time vital tracking kwenye maeneo kama NCD, kama kwenye diabetes kuna masuala ya pressure na glucose. Kwa hiyo kunaweza kuwa na approaches za kuweza kufanya anomaly detection in future. Lakini pia tuna explore sasa hivi kwenye upande wa OCR for records. Kuna a lot of records ambazo kuna records ambazo zinaingia kwenye mifumo, lakini kuna records zingine zinakuwa zinatolewa moja kwa moja na mashine. Namna gani ambazo tunaweza tuka collect hizo information ili kuweza kupunguza masuala ya error detection. Kwako Mark.
Kwa hiyo asante sana Jafari. Tunashukuru sana kwa madini ambayo umeweza kutuambia na our future. We have a bright future ahead of us. Kuna swali lingine anasema kwa nini tusiwe na mfumo mmoja unaunganisha na mifumo katika hospitali za mkoa na kanda? Nadhani I should go for this, na nadhani tuliongelea issue ya HDU. Unajua there's this difference ambayo tunatakiwa tuijue. Tuna issue ya integration na issue ya interoperability. Issue ya integration ni kwamba you need a third party kwa ajili ya kuhakikisha nyie mnawasiliana, lakini interoperability mnaongelea standards. Ndio maana kuwepo kwa HDU kunatusaidia kuwa na standards kama of course ICD-10, hiyo International Classification of Disease, lakini tuna standards zingine kama LOINC, Logic Observation Identifier Names and Codes, hizo kwa upande wa lab na upande wa vipimo, zile vitals and everything. Lakini tuna standards zingine kama FHIR, Fast Health Integration Resource, ambazo yenyewe ni kwa ajili ya kusaidia kuangalia namna gani hii mifumo inakuwa inabadilishana taarifa kwa makubaliano, kwa kukubaliana standards. Kwa hiyo sisi taarifa zote tunazipeleka pale, na kwa kulisema hilo ni kwamba hata hospitali zote za taifa ikiwepo hospitali ya Muhimbili, hizi Ocean Road, zote tayari zinapeleka taarifa through HDU. Kwa hiyo kama client ameanzia kwenye PHC, ile namba ya matibabu ikawa imekwenda Muhimbili, that client au ukimsearch from HDU utampata na ataweza kuendelea na huduma. Kwa hiyo currently kwenye PHC tuna mfumo mmoja, kwenye RRH kuna mfumo mmoja na hiyo mifumo mingine ambayo inapatikana kwenye hizo tertiary hospitals na national hospitals.
Kuna swali lingine ameuliza, kuna changamoto ya kupata magonjwa 10 kwa categories, mfano top 10 under 5 au above au over 60, ambayo ni above 60 hapo. Kuna changamoto ya kupata. Sasa hii sijajua katika muktadha gani, lakini kwenye ripoti zetu huku tuna hiyo ripoti ya kupata hizo nini tunaita hizo under 5 na hizo hizi hapa ziko top 10 under 5, kuna top 10 diagnosis hapo na vingine. Sasa sijajua anavyosema anashindwa kupata kwa category na nini. Nafikiri hapo kwa namna moja ama nyingine itabidi sasa tujue yeye kwake huwa anakuwa na changamoto katika muktadha gani. Mimi ninachojua kwenye ripoti hii hapa akiquery basi inabidi apate hizo. Sasa anavyosema pa categories, labda angekuwa very specific, au kama ndo tulivyosema ripoti nyingi tunazoziomba hapa, inawezekana wewe ukawa una visualize katika namna tofauti ambayo sisi tuna visualize na reporting data presentation mechanism. Ni vema tu watu wakawasilisha kwamba sisi tulitaka ripoti yenye template ya muonekano huu, kwa sababu taarifa si tuko nazo. Kwa hiyo ukipresent ile data visualization modality tunayoitaka sisi tunakuwa kwenye good position ya kudisplay kile ambacho as you wish. Lakini kwa namna tunavyosema hivi, inawezekana kweli uko sahihi, lakini kwa namna ambavyo wewe umewish na sisi tulivyolielewa tukawa kwenye misunderstanding. Lakini naomba hizo templates zipitie kwa DHS ili ziwe screened, scanned, alafu baadaye ziweze kuletwa kwetu sisi tuweze kuzifanyia kazi. Lakini as what I know, hizi per categories Basi angekuja huku kwenye hizi MTUHA zetu au aende kule kwenye afya dashboard kule kwenye afya.tamisemi, anaweza akazipata hizo hapo. Lakini mwingine anasema taarifa za MTUHA mpya, taarifa za mfumo mpya za MTUHA. Nafikiri Mark aliliongelea ile hapa kama kwa marudio tu.
Baraka, Baraka, do you have to go for this or should I go for it?
Kamaki, endelea tu.
Okay. Kwa taarifa hizi za mfumo mpya za MTUHA nafikiri niligusia mwanzoni wakati naongelea kuhusu hii interoperability iliyopo kati ya HDU na DHS2 na huku kwetu kwa maana upande wa GOTHOMIS. Sasa hivi zile taarifa ni kweli, nafikiri ilikuwa ni mwezi wa pili ndo alifanya maboresho ya hizi MTUHA, na of course there were a meeting between HDU technical people kwa maana MOH na idara ya M&E kwa upande wa MOH. Kwa those people, because they are close, tunajua na namna wanavyofanya kazi, naamini hii jambo watakuwa wamelitake care. Ni kwamba ni uamuzi ambao umeshafanyika kwamba sisi we don't send the data straight kwenye DHS2, sisi tunazipeleka HDU na tayari sisi na HDU taarifa tunapelekeana. Kwa hiyo it's just kuangalia namna gani wakuu wetu wanaweza wakatusaidia ku fast track hii kitu na kujua yani what is happening between HDU and DHS2. Otherwise sisi upande huu kila kitu kiko sawa na taarifa tunazozipeleka kule zina align na standard za hii MTUHA mpya ambayo imetoka.
Asante. Kuna swali lingine anasema, naomba kujua mteja akitoka OPD, kwa nini hakuna list ya wateja wanaosubiri laboratory pamoja na pharmacy? Sasa hapa intention yake kama nimemsoma, anamaanisha kwamba kuwe na queuing, some sort of list of queuing pale, iseme watu 20 wako hapa wanasubiri hivi, like watu 10 wako hapa, japo nilikuwa na observation kwamba hivi tunahudumia kulingana na hiyo queue itavyosema ama huyo mteja alivyokuja, kwa sababu kuiweka sio issue, japo tujaiweka, lakini tulitaka tupate tu essence ya kwamba unaweka queue alafu mteja wa kwanza kutumwa maabara ndo mteja wa mwisho kulipa hiyo hela ili akaonekane maabara. Sasa hapo pana some sort of our nature ya wateja wetu na vituo vyetu na nature ya kitu tunachokitaka. Kwa hiyo I think we have to brainstorm kwenye hili swala ili tuweze kuleta kitu ambacho pia hakitakuwa changamoto kwa watumiaji wetu na wateja wetu. Labda Mark, kama una anything to clarify.
Ah, no, mimi nadhani kama ulivyosema sisi we are taking everything na kwetu sisi ujue kwa GOTHOMIS sasa hivi hatupendi sana kuongelea mazuri kwa sababu mazuri yapo tayari, so there's nothing we can do about it. Vitu ambavyo tunaweza tukavifanyia kazi ni challenges zinazokuwa zinajitokeza. So sisi tunaomba tu waendelee kutuma hizo challenge na waendelee kuzifuatilia ili kusudi tuhakikishe kwamba GOTHOMIS inakuwa ni mfumo ambao kwa kweli unasaidia na unatoa nani kwa jamii. Kwa hiyo tunaomba tu, naam mkurugenzi.
Ya, timu labda ni ongea hapo kidogo. Mimi nishukuru kwa namna ambavyo mnaendelea kurespondi, lakini pia tushukuru wahudhuriaji wote ambao wameendelea kuwepo mpaka sasa. Turn up imekuwa kubwa sana, tumezidi watu 500 na hata mpaka saa hizi tuko zaidi ya watu 450 ambao wanaendelea ambao tuko nao hapa. Tulikuwa tunategemea hii session tunge run for 2 hours kuanzia saa 10 mpaka saa 12 na tumebakiwa na dakika 15. Labda tungependa kuwapa assurance kwamba haya yote ambayo yameandikwa kwenye chat tutahakikisha kwamba tunayafanyia kazi na tutayajibu, na kama awali alivyosema mkurugenzi wa afya Dr. Mfaume ni kwamba kuna maeneo ambayo tutaona yamejirudia, maana yake tutaandaa specific webinar ya eneo hilo ili sasa tuwe na muda mwingi wa kudwell kwenye eneo moja na kulidadavua vizuri na kuliexhaust lote likaisha. Tofauti na leo ilikuwa ni general, lakini pia tutashirikiana na idara ya afya Kama ambavyo tumefanya kwenye mifumo mingine ile ya FFARS, PlanRep na kadhalika, kwenye hii GOTHOMIS ambayo ni mpya, tutakachokifanya tutaandaa zile video tutorial za eneo husika. Hata kama mtu hajawahi kuhudhuria kwenye session yoyote, seminar, webinar, training yoyote, akitumia zile tutorial zitamsaidia kuweza kuhakikisha kwamba anaweza akatumia mfumo vizuri. Lakini na lingine, kuna maeneo ambayo Dr. Mfaume hapa atatusaidia kwa maana ya kwamba mengine yako beyond mfumo kama yale ambayo ya watumishi wa kutosha kwenye maeneo ambayo tunatoa mfumo, lakini kuna yale ambayo mashirikiano yetu na Wizara ya Afya kwa maana DHIS ianze kutumika, aina za ripoti, mtu wa ripoti, duplication ya kazi fulani fulani ambazo tayari mambo mengine yako kwenye mfumo. Dr. Mfaume hapa atatusaidia wakati tunaenda kwenye kufanya closing. Kwa hiyo kwa sababu zimebaki dakika kama 13, ni wataalamu niwapeni kama dakika nyingine 3 hivi au 5 mkamilisha yale ambayo yako very burning ambayo hatuwezi kuyaacha, alafu bisha Dr. Mfaume atasema, alafu tutahitimisha. Lakini hii hapa ni mwanzo wa webinar nyingi za maeneo haya na not only GOTHOMIS, tutafanya mifumo yote ambayo iko ngazi ya kwenu kule. Tutafanya na FFARS kwa sababu FFARS mnatumia sana kwenye malipo. Tutafanya na GePG, kuna issue za GePG integration na GOTHOMIS, kuna masuala mnauliza hapo fedha. Kwa hiyo tutafanya nyingi kuhakikisha kwamba mko comfortable na matumizi ya mifumo ambayo iko kwenye ngazi ambazo mnazisimamia. Over to you wataalamu, and then tutamkaribisha Dr. Mfaume. Karibu.
Ndio tumeona kuna issue imekuwa raised hapa, issue ya anasema
Tunaomba kuelekezwa pia jinsi ya kufanya appointment. Nafikiri tuna module ya appointment iko pale, hata daktari yuko nayo kwenye zile menu zake, kuna appointment module iko pale, lakini vile vile anasema, lakini pia tunaomba kiwepo kipengele cha route of drug administration pale kwenye treatment, maana kuna drug dose na siku tu. Sawa, hilo tutaongeza. Nikiskani hapa nafikiri kila mmoja wetu anaweza akaskani sisi wataalamu tuliko na tuone burning ambayo tunaweza tukairaise hapo kama alivyoelekeza mkurugenzi. Baraka, kama umepata sehemu yote ambayo unahisi ni burning huko.
Ya, nimejaribu kuona maswali mengi au concern nyingi sana zinaonyesha tunaomba tuelekezwe kitu fulani, tunaomba tuelekezwe kitu fulani. Kwa hiyo naweza nikasummarize kwa kusema tunahitaji labda kuwa na mbali na video ambazo zipo online YouTube za GOTHOMIS Central zinazoelezea steps, lakini kwa new features kama ambazo zimeainishwa hapo tutakuwa na session yake nyingine kama ulivyoweza kuongea mbele. Kwa maswali mengi nilivyopitia scan kwa haraka haraka inaonyesha ni naomba kuelekezwa kitu fulani kitu fulani. Kwa nafikiri tunaweza tukawa na session nyingine kama hii kama alivyoongea wakurugenzi ya kuweza kutoa detailed training kwa wataalamu wetu ili waweze kufanya kazi vizuri. Asante kaka Mbele.
Pamoja na hilo Baraka, na pia tunatarajia kuwa na manual ambayo itakuwa inapatikana ndani ya mfumo GOTHOMIS ambao pia itakuwa inamwelekeza user step to step. Kwa hiyo moja kwa moja ataipata pale kwenye mfumo. Kama kuna jambo ambalo anashindwa kuweza kunavigate, itakuwa inamwelezea step kwa step, kwa sababu masuala mengi ambayo wanauliza ni kuna masuala ya uelewa na pia kuna kutokufahamu. Kwa hiyo tutaweza kuwa na hicho kipengele pia. Kwako Maki.
Asante. Kuna issue ambayo nahisi pia kwangu mimi, of course mkurugenzi Kitali naye anaweza akaizungumzia kwa sababu we had a meeting I think the past 3 days, inahusu hizi, kuna ile nani za usajili, kwa sababu kuna ile app ambayo walikuwa nasajili kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ya RITA, akiwalisha kwamba sasa hivi GOTHOMIS iko integrated na Civil Registration Vital Statistics ile right, I mean e-RITA wenyewe wanaita, na unaweza ukajaza taarifa za yule mtoto ambaye amezaliwa pale na kutuma RITA na kupata PIN number ambayo unaweza ukaipeleka RITA na ukapata cheti. Sasa kuna vile vyeti ambavyo walikuwa wanavitoa pale kwa kuandika, wanaziita simplified certificates.
Kiuhalisia na unajua wenye mamlaka ya kutoa vyeti hivi ni RITA. Kwa hiyo kiuhalisia sisi GOTHOMIS can do that, lakini tunachokisubiri sana ni mwongozo kutoka RITA. Lakini pia mkurugenzi alikuwa ameandaa kikao kati ya RITA, TAMISEMI na nadhani na baadhi ya wadau ambao wanahusika sana na hii na ni mfano kama UNICEF and the likes, kama tutakuwa na kikao kuweza kujadili na ili kupata nini ambacho kinatakiwa kufanyika sasa hivi. Lakini kwa sasa hivi kinachofanyika ni kwamba client mtoto atasajiliwa na akishasajiliwa tutapata ile PIN number. Ile PIN number ndio itaandikwa kwenye kile cheti kinachoandikwa kwa mkono pale cha transfer, ili kusudi baadaye sasa hicho hicho hiyo namba anaweza akaitumia kwa ajili ya kwenda kuretrieve taarifa zake kwa ajili ya kupata kile cheti ambacho ni permanent. Asante.
Mark, Yes, mbele.
Asante. Nilitaka kwa ridhaa yako mkurugenzi, kuna mtu ameuliza hapa, anasema shida yangu ni nikihitaji kuomba dawa kutoka kituo kingine na feli, mfumo unafeli kufetch kituo kingine. Nimwambie tu ni kwamba hiyo functionality ipo na inafanya kazi. Kama anafeli, nafikiri hapo ilibidi angewasiliana tu na IT wake ili aweze kupewa assistance ya namna labda pengine anavyofanya, lakini requisition ile ya out nani ile ya transfer in na transfer out iko pale na unaweza ukafanya hivyo bila kupata changamoto yoyote. Kwa eneo hili nafikiri ilibidi awasiliane tu na mtaalamu wake. Asante.
Mkurugenzi, kabla hujanani pia na mimi niombe kunani hapa, kuna baadhi ya vitu ambavyo nafikiri ni muhimu sana ambavyo naona watumiaji wetu wengi hawavitumii sana. Kuna hiyo component ya kutransfer in na kutransfer out, lakini kuna ile component ya telemedicine kwamba wewe uko hapa umefanya ultrasound alafu huna kwako, maybe you don't have a sonographer who can read and interpret the images. Kwa unaweza ukatuma hizo image kwenda kituo kingine. Sasa mambo ya malipo ni kwamba itakuwa ni makubaliano yako nyie na mtaalamu wa hicho kituo kingine. Kwa hiyo ukishatuma, yule mtaalamu atasoma, atafanya interpretation na atakurudishia majibu hapa, yaani bila huyu client wetu kumove kutoka hapa alipo au kubeba yale ma image kupeleka kile kituo kingine. Ni features ambazo mi nadhani ni muhimu sana, lakini most of our people they are not using it, na inawezekana tu ni kwa sababu wengi walikuwa hawajui kama zipo, lakini pia na complications zingine unaweza ukatuma watu wakazifanyia interpretation wakakurudishia majibu.
Hello. Hello, Mark.
Naona amepotea mkurugenzi Mark.
Sawa.
Unaweza kuendelea.
Hamna shida. Wataalam tuwashukuru sana na wote ambao mlioshiriki pia tunawashukuru. Kama tulivyosema awali, sisi tumechukua yote hapa, tutaenda kufanyia kazi, na kabla sijamkaribisha Dr. Rashidi, pia jambo la UHI, mtakumbuka naibu katibu mkuu aliongea pale awali, na sisi kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na NHIF tumeanza kufanyia kazi, na moja kati ya eneo ambalo tumelifanyia kazi ni kule Korogwe ambapo tumesha integrate mfumo wetu wa GOTHOMIS na wa NHIF ili angalau jambo lile la verification, la claiming na kadhalika liweze kufanyika. Kilichobaki kidogo ni mambo ya device, scanner, tufanyeje na hivi, hilo ndo jambo ambalo linaendelea, lakini hiyo tukikamilisha, maana yake kilichofanyika pale Korogwe kitaweza kuwa replicated kwa nchi nzima. Kwa hiyo sisi tuko tayari mpitishie mambo yote kwa DHS. Tunasema hivyo kwa sababu sisi sio watu wa service, hatufahamu exactly nini kinachopaswa kuwepo, na hata tukifanya tunaweza tukawa tuko out of sync na idara inayosimamia afya. Kwa hiyo itapendeza yote mazuri, mabaya, sisi kwetu hamna jambo baya. Ukileta sisi tunafurahi kwa sababu mfumo unaishi, tunaendelea kuboresha kadiri siku zinavyokwenda. Kwa hiyo yote mwasilishe kwa Dr. Mfaume and team, atatuletea baada ya kuyachakata, atatuletea na sisi tutafanyia kazi na tutawarejeshea mrejesho kwa pamoja namna ambavyo tumeboresha yale yote ambayo yanatoka kwenu. Baada ya kusema hayo, basi nimkaribishe Dr. Mfaume ata Clarification ya mambo ambayo ameyapokea na pia atatusaidia kufunga session yetu hii kwa leo, na tutajiandaa pia kwa session nyingine kadiri ambavyo tutakuwa tumepanga. Over to you, Dr. Mfaume.
Asante sana Mkurugenzi Eric, nikushukuru wewe pamoja na timu yako kwa kweli kwa facilitation nzuri sana, lakini wote tunamshukuru sana Naibu Katibu Mkuu Profesa Tumaini Nagu kwa kuwa sehemu ya mshiriki, lakini pia kuweza kutupa baraka katika virtual meeting hii. Kabla sijatekeleza jukumu ambalo umeniomba nilifanye, Eric, kuna mambo machache ambayo yalikuwa yameulizwa, lakini kuna mengine ambayo ni maoni yangu ya namna ya kuendana vizuri zaidi na kuwajengea uwezo au kuongeza maarifa kwa wenzetu ngazi ya mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Moja ya mambo ambayo yanahitaji miongozo kutoka wizara za kisekta, kwa maana Wizara ya Afya, ni pamoja na wale ambao wameuliza juu ya bei za dawa ziwe na mwongozo. Nadhani hilo liko mezani au tutaendelea kuliwasilisha kwa wizara yenye mandate ya kuandaa miongozo, lakini nadhani ni jambo ambalo lilishaanza kujadiliwa muda mrefu. Tutawapa update kwa kadri hatua za utekelezaji zitakavyokuwa zinaendelea. Lakini kulikuwa na hoja ya GOTHOMIS kwamba tumefunga GOTHOMIS, lakini at the same time kuna shortage ya watumishi. Ukiangalia katika health sector policy document ambayo imesainiwa na wadau wa maendeleo na viongozi wakuu wa wizara zote, kwa maana Wizara ya Afya na TAMISEMI, moja ya kipaumbele ilikuwa ni kuimarisha upatikanaji wa watumishi wa afya wenye sifa, kwa maana ya quantity, lakini quality na skill mix pia. Sasa eneo mojawapo au mkakati mmojawapo ilikuwa ni pamoja na kuajiri recruitment, permanent and pensionable, kuajiri kwa mikataba, kuendeleza rasilimali watu ambao wako in service, lakini pia pre-service, lakini pia matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, digital platform. Wote ni mashahidi. Leo hii wakati wenzetu wa TEHAMA wanatupitisha kwenye baadhi ya modules, na ni bahati nzuri kwamba ni centralized, ni web based, alikuwa anaingia live tunaona. Kwa hiyo tukisema wanapo click kwamba una select item hii, batch kadhaa, quantity, tunaona wote, tuna visualize on live basis. Hayo ndo matumizi sahihi ya TEHAMA. Lakini mkakati mmoja wapo pia tumeona mkakati ule wa telemedicine ni mkakati mmoja ambao tunataka tutumie the little available human resource for health kwa kufanya matumizi sahihi na mazuri ya mifumo ya TEHAMA on site na remote. Wote tumekubaliana, kuna ambao wako mijini wanafuatilia hii virtual meetings, kuna wengine wako katika maeneo ambayo ni pembezoni kabisa kiasi kwamba tungesema tukutane sehemu moja, cost ingeweza ikawa kubwa sana. Kwa hiyo tutumie GOTHOMIS na mifumo mingine ya TEHAMA kama fursa katika nyakati hizi ambazo kuna critical shortage ya human resource kuliko kutumia kama kudhani kwamba ni changamoto kubwa. Lakini mimi na kaka yangu Eric, mkurugenzi wa TEHAMA, tumejipanga pamoja na idara zetu na vitengo vyetu vyote na wasaidizi wetu kuendelea kuandaa packages mbalimbali za mafunzo, na nyingi zitakuwa online, zitakuwa live, nyingine recorded kama alivyosema, tutorials mbalimbali. Lakini pia hata wadau wetu, kuna wadau wanatufuatilia pamoja na ICT projects ambazo wadau wanaweza wakaja nazo za ufungaji na kutrain wale frontline health workers watumiaji. Lakini pia kuna wasimamizi wa huduma kwa maana wajumbe wa CHMT na wa RHMT. Kwa hiyo ni muhimu sana ICT projects zinazokuja, whether tunatumia resources za ndani au tunapata resources kutoka kwa wadau, kuwe na component pia kuwajengea uwezo RHMTs na CHMT. Najua hiyo component imekuwepo, lakini tukiweka kwamba ni muhimu kulifanya hilo kwa wasimamizi ili angalau kuleta value, kuongeza value for money katika maeneo ambayo mifumo imefungwa na inatumika, ili matarajio ya matumizi ya mifumo hii kweli kila mmoja akifanya assessment au evaluation aone manufaa yake. Lakini nitaomba pia help desk, inakuwa najua mlikuwa mkifanya kazi mzuri sana, timu ya DICT, Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini kuna maafisa TEHAMA ngazi ya mikoa, halmashauri, lakini pia wataalamu ICT business process owners kutoka idara hizi za afya TAMISEMI mikoa, kwa maana kwamba kushare reports mbalimbali, ku troubleshoot na kadhalika. Tuendelee na kazi hii, na ndugu zangu wa TEHAMA, si vibaya tukishare tena hapa, kuna fursa ya kuwa na participants wengi. Kwa hiyo tushare tena zile contact details zetu, sio kila wakati kila swali linaweza likasubiria mikutano kama hii ya virtual. Mengine ndugu zanguni kutoka ngazi ya mikoa na halmashauri ni personal initiative tu, leadership tu, personal leadership. Take time kuuliza kama hivi unajiunga tu virtually, haikatazi mkoa au halmashauri kuandaa virtual meeting, mkaomba facilitation kupitia virtual platform ya wataalamu wetu wa TEHAMA kutoka ngazi ya taifa kwa maana ya TAMISEMI, au kama ni mifumo ambayo imeunganishwa TAMISEMI na Wizara ya Afya, basi Wizara ya Afya pia, lakini hata maafisa TEHAMA ngazi ya mikoa. Lakini kwa wale ambao wangependa zile hands on, kwa uzoefu wangu hakuna mifumo ya TEHAMA ambayo unaweza ukawa conversant kwa kusikiliza tu, na ndio maana hapa nilifurahi sana nilivyoona wataalamu wa ICT walivyokuwa wanatupitisha live kwenye modules. Bila kufanya hivyo tutakuwa wasikilizaji tu. Kwa hata pale ambako unakuta halmashauri labda ina fedha au mkoa umejiorganize, msisite pia kuwaomba wenzetu kutoka ngazi ya taifa, ngazi ya mikoa ili kuja ku facilitate.
Ndio.
Otherwise, mwisho, kabla sijaahirisha, kuna umuhimu sana wa validations mifumo mbalimbali. Tunajua tunafanya piloting, lakini tukiwajengea uwezo wa RHMT na CHMT watakuwa ni sehemu ya kundi muhimu sana la kufanya validations ya either interoperability ya mifumo au modules mpya kabla sasa haijaenda rasmi kutumika, na kuwa na wigo mpana zaidi wa kuvalidate kwa maana ya scope, lakini pia na ufanyaji kazi.
Hebu Request Bolt.
Mkurugenzi Eric, tunakusikia bwana, una request Bolt mkurugenzi.
I say, oh, sorry.
Kwa hiyo nilikuwa namalizia kwamba validation ni muhimu. Kuna changamoto nyingine tu kwenye modules kama hivi ya ustawi wa jamii, labda unaambiwa iko lakini kuna baadhi ya vicomponent muhimu vinakosekana. Kwa hiyo kama tunakuwa na validation workshop ndogo tu, hata inaweza kuwa hata online inayoshirikisha wataalamu wa eneo hilo ambalo module inahusika, tunaweza tukawa na modules ambayo inagusa kila kitu, lakini hata continuous improvement wakati wa matumizi inaweza kasaidia sana kuhakikisha kwamba mifumo yetu hii na modules mpya na content mpya zinatumika vizuri. Nishukuru kwa kunipa heshima ya kuahirisha mkutano huu, lakini kama ulivyosema mkurugenzi wa TEHAMA Eric kwamba tutakuwa na mikutano kama hii mingi zaidi na sio tu GOTHOMIS. Na mimi niombe kwamba mahitaji mengine yatoke kwenu mikoa na halmashauri, lakini pia tutakuwa na master class nyingine ya maeneo mengine ambayo mnahisi kwamba ni muhimu. Na wakati kuna watu walikuwa wanalalamikia sana NeST na kadhalika, sasa hivi naambiwa kwamba wako vizuri, lakini hata kama kuna maeneo mengine ambayo tunahitaji kujengewa uwezo kuliko kulalamika tu, ni vema tutumie platform ambazo ziko well coordinated ili kujengeana uwezo. Sikatazi kulalamika kwenye magroups, lakini pia tukitumia platform ambazo ziko coordinated vizuri, tunaweza tukapata jambo ambalo kwa kweli litatusaidia sana in the long run. Baada ya hayo, nimshukuru kila mmoja ambaye ameshiriki, lakini kushukuru wewe mkurugenzi na timu yako, nishukuru timu ya TAMISEMI, wadau wa maendeleo, RHMTs, HMTs, partners wote, kila mmoja ambaye ameshiriki. Na kwa niaba ya naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia afya, nitamke kwamba virtual meeting yetu iliyojadili masuala mbalimbali yanayohusiana na mifumo ya TEHAMA hasa hasa GOTHOMIS katika ngazi ya afya ya msingi nimekiahirisha rasmi. Asanteni sana kwa kushiriki.
Asante sana mkurugenzi, na tutahakikisha pia hii webinar kwa sababu iko recorded, tutashare pia na wenzetu wale ambao hawakupata fursa ya kuwepo, basi waone kilichojadiliwa. Asante sana mkurugenzi.
Shukrani.
Jioni Njema wakuu.
Asante sana. Asante sana.